Walawi na waimbaji wote. Kwa hivyo kwa hiyo ibada kulikuwa na Walawi na kulikuwa na waimbaji.
Yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda.
Twende, twende, twende kabisa. Ehe, twende kabisa. Ehe,
Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakapaza sauti moja wakisema, panda na wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele.
nyumba kabisa moja kabisa. Kabisa.
Ndipo nyumba ya Bwana ikajaa wingu, naam, nyumba ya Bwana.
Ikafanya nini? Ehe,
Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao, kwa sababu lile wingu lilikuwa la Bwana limeshuka, utukufu wa Mungu ulikuwa umeshuka.
ehe, nyumba imefanya nini? Imejaa. Kwa hivyo katika ibada hiyo inawakusanya wanaume na wanawake, watoto na wageni. Kitabu kinachosomwa ni Torati, na pia ni nini kinachoendelea pale? Ni uimbaji. Pointi nyingine ambayo inatakana tuweze kuangalia katika hiyo ibada, mwalimu, katika hiyo ibada kuna kitu kingine pia ambayo ilikuwa inafanyika, ni utoaji wa zaka na sadaka.
Naam.
Nisaidie katika kitabu ni cha kitabu cha mwisho katika Agano la Kale, Malaki
Oh, Malaki. Malaki. Tuko hapo
3 mstari wake ni wa 10.
3:10, nambari muhimu inasema hivi, 3:10.
Inasemaje? Inasema
Bila hiyo tunagura hapa. Inasema, oh, niko kwa Mika samani mwalimu wangu.
Haya, soma andiko.
Kuna Mgalatia na furaha najua hiyo namba. Bila hiyo dharura itapatikana hapa.
3:10 ile ya Kanyari.
Ndio hiyo.
Oh.
Sikia kuna dharura.
Haya, soma.
3:10 niko hapo. Leteni zaka kamili.
Kwa hiyo katika hiyo ibada walikuwa wanaambiwa walete nini kamili?
Zaka, walete zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu.
Endelea. Kabisa.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo Mungu katika hiyo ibada ambaye kulikuwa na uimbaji, ambaye kulikuwa na torati ndani yake, na wanawake walikuwa wanahubiriwa na wanaume na vijana pamoja na wageni, pia kulikuwa na utoaji wa matoleo, na hiyo ndio ibada ya manabii na mitume. Na Yesu mwenyewe akakuja akasemaje? 12 mstari wake na 33 Luka.
12:33 Luka.
Changamkia mwalimu.
Tuko hapo. Yesu anasema mwenyewe, viuzeni mlivyo navyo,
Yesu viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka.
mtoe sadaka.
Kwa hiyo sasa kanisa hili la manabii na mitume wana ibada moja, ibada yao ni moja, na yule ambaye anaabudiwa si mwingine ila ni Mungu. Nisaidie kitabu cha Ufunuo 14:6.
Revelation. Inasema 14:6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, ahubiri hao wakao juu ya nchi,
Hiyo ndio injili ya milele. Twende. Kila mmoja anayekaa juu ya nchi ndio injili inahubiriwa ya manabii na mitume, ibada ya kweli. Endelea.
watu wa kila taifa, lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndiyo. Kabisa.
Tuendelee. Msujudieni yeye
Msujudieni yeye aliyesifanya mbingu na nini.
aliyezifanya mbingu na nchi na nchi, bahari na chemichemi ya maji.
Kabisa. Asante sana. Kwa hivyo injili ya milele pia inahubiriwa ya kwamba watu wakaao juu ya nchi, kila mmoja anayekaa juu ya nchi amsujudie Mungu na kumwabudu Mungu aliyesifanya mbingu na nchi. Nasikiliza, katika ibada ya manabii na mitume pia walipokuwa wanaomba, kuna kupiga magoti na kuna kusujudu na pia kuna kuomba kama umesimama. Hao manabii wanaeleza tena kwa upana sana. Nisaidie Qurani 3:37. Qurani 3:37 inasemaje? 3:37.
3:37 Al-Qur'anul Karim inasema hivi kwa wenye kunukuu na kuandika.
Inasema ndio.
3:40
3:37.
37. Niko hapo mwalimu wangu, inasema basi Mola wake akampokea yule mtoto kwa kabuli njema, akamtukuza kukua kwema, na akamfanya Zakaria awe mlezi wake.
Ndio. Kabisa.
Kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake alimkuta au alikuta vyakula pamoja na huyo.
Ndio. Unasoma ngapi?
3:37.
Endelea.
Inaendelea akasema, Mariam, umepata wapi hivi? Akasema hivi natoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu mruzuku amtakaye bila kukwaza mwenziwe.
Ndiyo. Umefika ngapi?
Hiyo ni 37 imeisha.
Aya 38.
Pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema,
Pale pale Zakaria akamuomba Mola wake akasema, Mola wangu, Ndiyo.
Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema. Wewe ndiyo usikie maombi ya wanaokuomba. Mara tuendelee. Toba. Mara malaika akamlingania hali amesimama kisali chumbani.
Malaika akamlingania mara amesimama akifanyaje?
Akisali chumbani.
Kwa hivyo Zakaria alikuwa anasimama pia akifanyaje?
Akisali chumbani.
Dakika 10 hiyo ni nzuri sana. Angalia pia katika kitabu ni cha Marko.
Marko ngapi?
Marko 11 mstari wake ni wa 25.
Galatia wamefurahi hapo, inasema hivi. Nanyi kila msimamapo,
Nanyi kila mfanyapo nini?
Msimamapo na kusali.
Kila msimamapo na kusali sameheni.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo Yesu akafundisha pia, unaposali unaweza kupiga magoti, kwa sababu yeye mwenyewe alipiga magoti. Pili, unaweza kuomba ukiwa umesimama, kwa sababu yeye pia aliomba amesimama. Na manabii pia wamekuwa wakifanya namna hiyo. Kwa hivyo hiyo si tatizo, lakini sasa nataka tuweze kuangalia kuna ibada ambaye wana wa Israeli walifanya na wakapigwa marufuku katika ibada hiyo. 32:7 kitabu cha Kutoka. Alafu kisha tuweze kuangalia Qurani. Ibada ya Waislamu je, inafanana na hiyo? Soma hiyo kwanza.
32:7. Hii mada itaka dakika 30. 32:7.
Soma haraka hiyo.
Yeye inasema, Bwana akamwambia Musa, Haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Nini? Ndio. Watu wamejiharibu nafsi zao kwa kufanyaje?
Wamepotoka upesi kuiacha njia niliyowaamuru.
Kabisa. Ndio.
Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha,
Wamejifanyisia ndama ya kufanyaje?
Ya kuyeyusha wakaiabudu. Na kuitolea dhabihu wakasema, hiyo ndio miungu yako ya Israeli.
Ndio. Barikiwe. Wachie hapo mwalimu. Hao watu wamepotoka njia na wakajifanyia ndama ya kufanya namna gani?
Ya kuyeyusha.
Ya kuyeyusha, tena wakaiabudu. Kwa hivyo Mungu akasema hao wamepotoka. Mungu akasema nitawaangamiza wana wa Israeli kwa sababu ya kitendo hicho ama ya hiyo ibada. Sasa nataka tuweze kuangalia hiyo ibada ambayo Mungu aliikataa. Je, Waislamu waliendelesha ama hapana? Qurani 2 haya yake ni ya 158.
Qurani 2 aya 158.
Soma andiko.
Inasema, hakika Safa na Marwa, majabali mawili,
Na nini Majabali mawili wapi?
yanayofanyiwa ibada Ya kusali huko Maka.
Kwa hivyo kule Maka kuna majabali mangapi?
Mawili.
Ambayo yanafanyiwa nini?
Ibada ya kusali.
Ibada ya kusali. Unafanyia majabali ibada. Na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anastahili kufanyiwa nini?
Ibada.
Sasa na hao kule Maka wanafanyia majabali nini?
Ibada.
Hebu tuangalie vipi uhiji wanafanya namna gani. Namlete hiyo jiwe hapa. Hebu mtu anisaidie ile jiwe ikuja hapa. Fungua vipi uhiji?
Niko hapo.
Haraka sana jiwe, leta ile jiwe ikuja hapa hivi. Maana wanasema ya kwamba wanafanyia ibada majabali. Leta hiyo jiwe haraka mwalimu. Hiyo kubwa hiyo. Fanya mbio.
Tuko hapo, sema.
Ndio ingine hapa. Alafu mtumishi hata ukisimama hapo ufanye.
Imetosha. Imetosha mwalimu wangu.
Haya, sawa sawa. Hiyo ingine weka kando. Weka kando. Haya. Sasa kidogo wewe utasimama hapa. Soma hiyo andiko.
Wapi?
Ukurasa wa 29 mwalimu.
Oh, niko hapo hapo.
Haya, soma.
Ukurasa 29. Hajarul Aswadi.
Hajar al-Aswadi, Jiwe jeusi.
Jiwe jeusi. Kabla ya kuanza kuzunguka Kaaba,
Kule mahali Waislamu wanapoenda kuhiji Maka. Soma.
Kwa uzuri. Kwanza ni vizuri kuendea Hajar al-Aswadi.
Unaendea ile jiwe jeusi, hii ni jiwe jeusi sasa kwa mfano wewe endea karibia hapo kwa hii jiwe.
Jiwe jeusi. Lililoko pembeni mwa Kaaba.
Ndio.
Hapo songea karibu.
Unasongea karibu
ikiwa inamkinika kukaribia bila kuumiza watu. Unalikabili Hajar al-Aswadi,
Alafu unajielekeza kwa Hajar al-Aswadi, Haya, wekea mikono kwa jiwe hii,
unaliwekea mikono. na bila ya kusema unalibusu mara tatu.
Ati unabusu, unaweza kubusu? Mara moja, mara ya pili, mara ya tatu. Haya, alafu
na kuligusisha kipaji cha uso mara tatu.
Alafu unaligusisha kipaji cha uso mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Alafu soma mwalimu.
Inaendelea kusema kuna tunafuata. Tena Inasema mtu urudi kwenye Hajar al-Aswad,
Alafu tena mtu unarudi kwenye Hajar al-Aswad, unalibusu mara tatu,
unalibusu mara tatu na kugusisha kipaji cha uso wako mara tatu kama vile mwanzo.
ndiyo twende.
Tena utasema
Alafu unasema juu ya jiwe hili,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar mara tatu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar mara tatu. Ati jiwe jeusi ndio Mungu mkuu kwa Waislamu. Twende.
Kisha utasema unaligusa jiani, utaligusa jiwe kwa mikono yako miwili,
Alafu unasema unagusa tena jiwe hili kwa mikono yako miwili, tutasema shindwe kwa jina la Yesu.
alafu utasema ribosaika, yanafikiri pepo ameenda. Inasema unasema e Mola wangu,
Ameshindwa. Soma. Ati unasema oh, Mola wangu. Dakika 5 nzuri hiyo.
kwa imani yangu juu yako
Twende. Kwa imani yangu juu yako jiwe jeusi, na kuthibitisha kitabu chako jiwe jeusi, na kutekeleza ahadi yako jiwe jeusi, na kufuata mwendo wa mtume wako jiwe jeusi.
na kuthibitisha kitabu chako na kutekeleza ahadi yako na kufuata mwendo. Haya,
Mwalimu, asante sana, hiyo imeeleweka. Hiyo ndio ibada inayofanywa kule Maka. Vitabu vimefanya maana gani? Vimesema. Alafu kingine, wacha tuangalie, kuna ibada nyingine kafiri tena zaidi ndani ya hii. Kitabu ni Mkweli Mwaminifu, mwalimu.
iko hapa, iko
Mkweli Mwaminifu ndio hiyo. Haya.
kurasa wangapi?
Ukurasa tena tuende kwa hadithi kwanza namba 433, 36.
Hapa hapa eh? 436 Hadithi sio eh?
Hadithi.
Iko hapa, tutaipata tu 436.
Aya inasemaje?
Anapokuwa mtu hali ya kufa, ndio hiyo eh? Toeni sadaka kwa maiti,
Toeni sadaka kwa nini?
kwa maiti wenu.
Alafu kwa hakika Allah
Kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanazibeba hizo sadaka, wanabeba sadaka
ati Allah anabeba nini? Kwani Allah ni shamasi?
kuwapelekea hao maiti.
Alafu Allah anabeba sadaka anapelekea nani?
Maiti
Na sisi kwa kanisa kuna wale wanaobeba sadaka kwenye ibada wakati tunapofanya ibada, lakini kwa Waislamu Allah ndio nani?
ndio hivyo kabisa.
Ndio mbebaji wa sadaka. Shindwa kwa jina la Yesu. Ibada potofu kabisa. Mwalimu, twende kwa hadithi hiyo hiyo hiyo, hatusongi.
Naam.
Tunaangalia kwa hiyo hadithi 423. Angalia hiyo sasa, kuna vitu hapo.
423 iko hapa inasema anayeosha maiti aanze kwa hiyo.
Inasemaje? Hiyo
Hatari sana.
Hiyo ni ibada nyingine mbovu sana.
423 sio eh? Anaposema na mradi wa kukamua
Na mradi wa kukamua
si kama inavyokamuliwa nguo, sawa?
kamuliwa nguo.
Na bali analazwa chali,
Ati maiti ya Waislamu wanamlaza chali.
kisha anamkalisha kitako,
Alafu huyo maiti anakalishwa kitako,
kisha huku anagandamizwa kidogo
alafu huku anagandamizwa tumbo kidogo.
kidogo kidogo tumboni, kisha unamrejesha tena chali,
Alafu kisha unamrudisha tena chali, kisha unamuinua.
kisha unamuinua kumkalisha kwa mkono wako uwe tumboni mwake. Unafanya hivyo mara tatu.
Unafanya hivyo mara tatu. Hii ni ibada hii ya kikafiri kabisa, ati unakamua maiti. Wapi andiko manabii walikuwa wanakamua maiti ndani ya Biblia? Kama hii si ukafiri. Haya, sikiliza Qurani yenyewe inasema namna gani? 12 haya yake ni ya 106.
12 106.
Inasemaje?
Mimi leo msomaji ni 12 106. Toba inasema 12 106, sio?
Kabisa.
Niko hapo mwalimu wangu, wala sina kigugumizi.
Soma.
Inasema na wengi wengi katika hao hawamwamini Mwenyezi Mungu,
Ndio. Na wengi wengi katika hao hawamwamini Mwenyezi Mungu,
isipokuwa na huku wanatia ushirikina.
isipokuwa na huku wanatia ushirikina. Soma maelezo yake.
Na haya hata pia petu tunayo,
Ana haya hata petu tunayo, japo mnafuata Uislamu.
japo tunafuata Uislamu, lakini
Sio sisi Wakristo tunafuata Uislamu ninyi, lakini nyinyi mnatia ushirikina katika ibada yenu, mnamkenda makaburini katika ibada yenu, na mnasema kule makaburini maiti, e Bwana, nimezongwa na ukinifungua nitaleta hapa pesa.
tunatia ushirikina. Tunakwenda makaburini tukiambia, Bwana, nimezongwa na ukinifungua nitaleta hapa pesa.
Ati mnapelekea maiti pesa. Nani aliwafundisha? Ni Allah mwenyewe. Alienda kwa kanisa kwa msikiti na akaanza kusanya sadaka na akawapeleka kwa maiti. Alafu nyinyi nanyi mnafanya namna gani? Mnapeleka. Mwalimu, 6 aya yake, maliza hiyo kwanza.
Naam, imeisha.
Wanabobotika bure, wanapotea, hawasikii.
Ni kweli.
Malizia.
Tuendelee.
Haya basi twende 6 mwalimu.
Sita ngapi?
41.
Oh, inasema haya yanaonyesha kuwa
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama zile katika itikadi yao, twende, kuliko hao Waislamu wa zama hizi.
makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu,
Hao Waislamu wa zama hizi wanaomba nini?
mizimu, makaburi na majini.
Ya pili, ya tatu Ukitaka kuingia huko ndio kupotea kabisa, kukubwa kabisa. Hii ndio inaitwa kupotea. Hiyo ibada imepotea tena kabisa. Usiwahi kuingia huko. Ndio imeisha ama ndio? Oh.
Wanakwambia uje unywe maji ati.
Asante.
Haya, upande wa ndugu zetu Waislamu, ingia kichimbani.
Aya, wenyekiti wakiwa tayari wataniambia niweze kuanza. Aya, yake cha hapo hiyo jiwe. Ah, usitoe, acha, sha. Acha nirudishie hiyo jiwe hapa moja. Ah, wewe unatoa jiwe wakati jiwe muhimu.
Muhimu sana bwana.
Ah, hii jiwe haiwachwi.
Kumbe mjinga anafundisha usiojua.
Ah, wewe unaacha jiwe, utaachaje jiwe?
Sasa muhimu sana hiyo jiwe.
Hajarul Aswad utaachaje?
Unaachaje bwana?
Imetoka mbali.
Wamembebesha msalaba leo.
Sio ya jana wala ya juzi. Muda wangu umeanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mwanzo namshukuru mwalimu aliyotoka hapa, ameelezea vizuri kwamba siku ya kwanza alikuja yeye na mwenzake, hoja zilizomzidia akaita mwalimu Paul, hoja zilipomzidia akaita Moredhi, zilipozidi akaita Kasina, akaona unga imeingia maji akaita tena huyu anayekunywa maji, simtaji kwa jina.
Amuunge mkono, mkono haitoshi yake. Asante.
Umeona eh? Akauliza kwa nini tunamdharau huyu? Sisi hatumdharau huyu, tunakuonea huruma.
Tunakuonea huruma maskini.
Sisi watoto tunakusumbua tukimwamsha.
Kwisha, si kanisa itafungwa.
Sasa badala ya kusema asante, wewe unaanza kulalamika, ama nimpe mic. Tabu, shida tu. Wewe usikuwe na shida. Angalia, hangaika, unaambiwa tulia. Huyu mwenyewe anajua, anasema huyu asiamshwe. Unaambiwa tulia na Kasina. Ndio maana tunakuacha. Kasina anajua, ndio maana hii mada hajakimbilia.
Ndio maana anatoka nje ya mada, sijui hata alikuwa anaongelea nini. Mada ilikuwa gani?
Kwanza umeambiwa ufundishe ibada ya Waislamu na Wakristo ipi sahihi. Yeye alichofanya ni namna ya kuosha maiti. Maiti anageuzwa, anaoshwa, anageuzwa, anaoshwa.
Ana sarakasi kweli.
Hebu nikuulize, kuoshwa kwa maiti ni ibada?
Itoke wapi?
Kama kuoshwa kwa maiti ni ibada, Matendo 5:5. Hata nyinyi mna ibada ya kuosha maiti 5:5.
Hakuona hii shida hiyo.
Mimi sisomi kitabu ya pembeni, nasoma Biblia. 5:5, twende. Alafu Yesu amesoma vipi uhiji?
5:5.
Mimi namsomea jiwe jeusi katika Biblia yenyewe na kuonyesha faida ya jiwe, imetoka wapi, nani alianzisha, kwa nini iko duniani.
Shida wasomi.
Wewe ulikuwa una habari ya jiwe, unakimbilia jiwe, unaweza jiwe? Angaika na changarawe. Twende vitu.
6:5 inasema hivi.
6:5 inasemaje?
Inasema basi Yesu.
Ndio. Basi Yesu.
Samahani, Matendo ya Mitume nilikuwa Yohana.
5:5 baba.
5:5 inasema hivi.
Naam.
Nimeshafika. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa.
Safi. Ehe.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Naam. Anania alipokufa watu wakawa na hofu. Endelea.
Vijana wakachukua wakamtia katika sanda,
Vijana wakamchukua wakawa wanamtia katika sanda,
wakamchukua nje wakamzika.
Sasa hivi sasa kumchukua mtu, kumuosha, kumzika ni ibada. Sasa hata sisi tusema na nyinyi mnaabudu maiti, ni upotevu wa akili na maarifa na usomi.
Ni Helen, tatizo Ellen G. White.
Tatizo ni Ellen G.
G. White hiyo ni makaburi ya makaburini.
White. Akasema Waislamu Wanaislamu tunaabudu makaburi. Nani alianzisha ibada ya makaburi? Ukurasa 209. Nikuonyeshe kwanza alianzisha ibada ya makaburi nani?
Waislamu hatuna hizo. Alafu nifungulie Qur'ani 6:41, nataka kuingia kwenye jiwe.
200 ngapi?
Na 9.
209.
Naam.
Tisa muhimu inasema hivi, dada Ellen G.
Naam.
White katika kitabu chake
Dada Ellen G. White anza 208. Ehe.
208 inasema Mama Ellen G.
Naam.
White alipokea ndoto akawasiliana na mume wake aliyekuwa katika wafu makaburini.
Safi. Alipokea ndoto akawasiliana na mume wake aliyekuwa wapi?
Wafu kaburini.
Akapata wahi kutoka kwa makabu,
Kutoka huko alipata ndoto zote na maono zaidi ya 200
na huyo dada ndiye alianzisha
ambazo ndiyo mwongozo wa kanisa ya Seventh Day Adventist Church.
ndiyo takbir.
Allah.
Kumbe imani yao na ibada yao imeanzia wapi?
Ya kaburi. Huko kaburini.
Imeanzia makaburini. Akakuja kudanganya kwenye Qur'ani 6:41. Nataka nisafishe Qur'ani kwanza, ametoa andiko mbili tu, alafu tatizo yake mapito yake yote ashamaliza dakika 20.
Alitaka mwenyewe. Tunaambia amembebesha msalaba asikii. Ashamaliza. Alisema hata walimu wengine wasikose kitu kuongea. Inasema haya yanaonyesha kuwa
Mgalatia Kasina anafurahi. 6:41 maelezo.
inasema haya yanaonyesha
Ndiyo haya yanaonyesha ya, sikilizeni Kiswahili Waislamu na Wakristo. Haya yanaonyesha ya kwamba
kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
kuliko, endelea.
wanaoomba mizimu.
Hebu tulia kwanza. Hiyo wanaoomba iko na o moja ama o mbili?
Ni mbili
Sasa mbona ulikuja ukasema wanaomba wakati imesema wanaoomba? Tofauti ya wanaomba na wanaoomba unajua ni nini?
Kiswahili, lakini muelewe
Tatizo Kiswahili. Sasa tukufundisha Kiswahili utalipia Kiswahili.
waitohoi.
Biblia ndio ilikuwa bure.
Huyu atatupia kazi mingi, afadhali asimamishe walimu wa Nairobi.
Sasa wacha nimsaidie, imani ya Ukaislamu iko hivi 8:2. Hebu nimuongeleshe polepole kwa sababu kuongelesha na sauti pengine ako na shida ya hearing, ako hearing impaired.
Lugha ni shida hapo.
Angalia imani ya Kiislamu, tuingie kwenye jiwe. Natamani sana jiwe alafu na kwenye kuimba imba.
Ngoja kwanza imani ya Kiislamu. Hakika
Alafu hakuna ibada ya Kikristo aliyotoa zaidi ya kuimba na kutoa zaka na kutoa sadaka. Nani amesikia ingine?
nitoke wapi?
Ibada yao ni hiyo tatu: kuimba, kutoa zaka na sadaka.
Hata kanisa hajataja.
Basi hawana ibada ingine.
Kanisa hawajataja.
Ndio maana wale watu wale duka wakaona Wakristo wakawafukuza huko, wakaambia tokeni mbele ya duka zetu. Twende vitu, hata hapa mtafukuzwa eh?
Walijua mwisho hapa lazima kuna kutoa.
Ndio wameanza Darun Nadwa, angalia huko nyuma.
Inasema hakika.
Hakika ndio wanaoamini kweli kweli.
Hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
Waislamu kwanza wanapotajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu.
na wanaposomewa aya zake
Wameanza Ribasaika, washindwe katika jina langu.
washindwe kabisa. Inasema na wanaposomewa aya zake
Ndio. Na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, Waislamu wanapata imani ya Mwenyezi Mungu.
huwazidishia imani
Endelea.
na wanamtegemea Mola wao tu basi.
Na sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Endelea.
Hawa inasema hawana kuamini mizimu
Waislamu hawaamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi.
wala pango wala shetani wala makaburi.
Na kiongozi wao Ellen G. White anaamini nini? Kwa hivyo huyo ni muabudu makaburi, huyo mwacheni kwenye kaburi.
Makaburi, makaburi.
Waislamu hatuna hiyo, Qur'ani iko wazi.
Ndio maana nataka kutufanya tuwe kama yeye.
Hiyo ndio sifa yetu sisi. Hatuwezi kukubali kwenda kwenye makaburi, Mungu alishakataa. Mwalimu wangu akaingia kwenye Hajar, akaharibu kila kitu, akajua leo ataumia.
Nipo Kwa sababu Wakristo hawajui Maka iko upande gani.
Nataka kwanza nimfundishe mambo ya Hajarul Aswad.
Akasema iko chini, Hajarul Aswad inakaa chini.
Hajarul Aswad haikai chini.
Ati iko chini. Kweli.
Maskini wa Mungu hajui. Sasa nakufundisha Hajar maana yake ni kwanza tuanze kitabu cha Mwanzo 28:22. Twende vitu.
28:22 kitabu ni cha Mwanzo.
Onyango andika hiyo 28:22 Mwanzo, ehe.
Inasema, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo
Na jiwe hili lililolisimamisha ni kama nguzo.
litakuwa nyumba ya Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kumbe jiwe hiyo lazima iwe katika nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Ni Biblia ama ni Qur'ani?
Ni Biblia, kitabu cha Mwanzo.
Wakristo kwa sababu katika nyumba yao hakuna jiwe, kwa sababu hiyo sio nyumba ya nani?
Si ya Mungu kabisa.
Kumbe nyumba ya Mungu imelazimishwa iwe na jiwe.
Na jiwe.
Tunamuuliza Yesu, je, ni kweli? Yesu anasema ni kweli, lazima mambo ya jiwe yawepo. 12:10 kitabu cha Marko. Twende vitu.
12:10.
Yesu anakubali jiwe, Biblia inakubali jiwe, Waislamu wanakubali jiwe.
Ellen G. White anakubali makaburi. Sasa shida iko wapi? Sisi hatuna shida na makaburi yenu, mbona mnatusumbua?
Ni Emory tu ndo Hata andiko hili hamjalisoma?
Twende vitu. Hata andiko hili safi.
Jiwe walilolikataa waashi,
Yesu anaambia, kwani nyinyi hamjasoma, hamna akili? Jiwe walilokataa waashi.
hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Takbir! Hii ni jiwe ambayo ni halali wala haina shida, na Muislamu anapofika hija anaguza ile jiwe, anasema Allahu akbar, Allahu akbar, maneno matukufu. Kwa nini Muislamu anatamka maneno haya? Kwani jiwe inasikia? Kwa nini atamke? Tunauliza Biblia, Yoshua 24:26 na kufundisha la umeingia kwenye jiwe utaumia. Twende vitu, twende, atafuta mambo mengine.
Mfundishe taratibu.
Na 24:26.
24:26. Hakuna ibada ya Wakristo eh?
Tena hakuna ibada wa Kristo aliyofundisha zaidi ya sadaka, zaka na wimbo, na wimbo naenda kwake. Twende vitu.
Mungu anaabudiwa na ngoma.
Mungu, wewe unafikiri Mungu chifu?
Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu.
Yoshua Kasina na Google, ngoja. Rudia.
Yoshua akaandika maneno haya
Yoshua akaandika maneno haya.
katika kitabu cha Torati ya Mungu.
Kumbe katika kitabu cha Torati cha Mungu kimeandikwaje maneno haya aliyoandika Yoshua?
Kisha
Kisha Yoshua baada ya kuandika katika kitabu cha Mungu,
akatwaa jiwe kubwa
Yoshua akachukua jiwe kubwa
akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana.
akasimamisha jiwe safi, ndiyo
Yoshua akawaambia watu wote,
watu wote. Yoshua akawaambia, unasoma kitabu gani baba?
nasoma Biblia jamani, tazama
Endelea. Yoshua anawaambia tazama. Unashangaa Waislamu wakisema Allahu Akbar pale. Yoshua anawaambia tazama, sio kwamba jiwe ni Mungu, anawaambia tazama. Ehe, jiwe hili
jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu,
itakuwa shahidi siku ya kiyama juu yetu, kwa maana
kwa maana limesikia maneno yote.
kumbe jiwe limesikia tukisema Allahu.
Akbar.
Biblia ndio inasema ama sio Biblia?
Ni Biblia.
Khanasi, kaa hapo na jiwe unaipinga, unahama kabisa.
Ningekuwa msabato mimi ningeacha ibada mambo ya makaburi ningeacha.
Akakimbilia hija. Hija utawezana nayo jamani? Nakuonea huruma.
Anasema mambo majabali.
2:2 Isaya.
Oh, majabali Waislamu wanaifanyia jabali.
Hija, alafu ukifungua Biblia peji yote mambo ya hija iko pale.
Ndio maana wapendi kusafiri hao.
Na kushangaa, alafu nakufundisha 2:2 Isaya tena mbili mwanzo tu hapo juu imeandikwa.
Qul siru fil ardi, hao wapendi kusafiri hao.
Kul siru fi, hawataki kusoma.
Mtu unazaliwa Lodwar unakufa Lodwar, utajuaje mambo?
Hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun? Je, watakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Twende vitu.
Na itakuwa katika siku za mwisho. Wanatuzimia zimia sasa.
Wanazima tatizo tu.
Wanatuzimia ikifika mahali ya ukweli hapo.
Twende vitu.
Na itakuwa katika siku za
Bwana, hakuna mtu ana nani ariti.
Mbona inazimika zimika?
Usijaribu kuincite ya kwamba kuna mtu anasima.
Alafu unaandika maandiko na ukuji hapa, unaandikia nini?
Hiyo
Lazima wajipange, wanaenda kufanya mraja. Na
Amejaza karatasi hata hawezi kusimama hapa. Twende vitu. Na itakuwa
itakuwa katika siku za mwisho.
2
Mbona basi hii mashini ina tatizo jamani? Hapo msimamishe basi turekebishe.
1 2 1 2 1 2 1 2.
Basi fundi wa mitambo kuja utuangalilie nini inakatakata.
Hebu tuangalilie bwana.
Tuangalilie mara moja kwa sababu hii time yetu imekuwa sana.
Kuja utuangalilie.
Imefanyika sana. Na baada kwa katika siku za mwisho
Halo?
Itakuwa katika siku za mwisho. Sikiliza unyango yako hiyo, ehe.
mlima wa nyumba ya Bwana,
Mlima wa nyumba ya Bwana. Akasema si tunaabudu abudu mlimani, kumbe mlima kuna nyumba ya nani?
ya Bwana
Kumbe pale Biblia imeshakubali pale mlimani kuna nyumba ya Bwana. Mwenyezi Mungu alimtuma Ibrahim na Ismaili wakainua ile milima wakajenga pale Al-Kaaba. Ndio maana itawekwa imara juu ya milima yote.
itawekwa imara juu ya milima yote.
Endelea.
Nasema
Haya. Ehe.
sawa, inasema itawekwa imara juu ya milima, nao inasema nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote,
Ndiyo. Safi. Nao safi. Sikiliza, Biblia inasema na mataifa yote, Kenya, Uganda, Tanzania, kila nchi. Ehe.
na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Safi. Ndio maana kila mwaka tunaenda hija, kila nchi duniani. Yaani huyu anakuna kuna kipara kila mwaka.
Walillahi ala nasi hijjul bait.
Unaenda pale hija kwa ajili Biblia imesema na Qur'ani imesema, huwezi kupinga hiyo. Akasema wao wanaimba imba 5:23 Amosi. Unaimba kitu gani? Mungu anataka uimbe. Hizi vitu vya haramu haramu acheni. Twende vitu.
Tunangojea aje kwa mtume, alikuwa na mshairi wake. Najua ataenda huko, si unajua tena?
Hiyo si ni kazi ya Onyango.
Lazima afike huko.
Acha afike nirudi dakika 10.
Atuambie mshairi kama alikuwa anaimbia Mungu. Inasema tano ngapi?
5:23.
5:23 inasema kitabu ni cha Amosi.
1 2 1 2.
Hii vyombo leo haina roho, hizi vyombo. Hizi vyombo leo da. 3 5:23 inasema inasema niondoleeni,
Tano Mungu anasema niondoleeni.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Safi. Anasema nani?
Mungu, kwa maana
Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana ndiyo
sitaki, sitaki kusikiliza.
ndiyo 1 2.
Haya, sawa, sitaki
Kumbe Mungu hataki kusikia nini?
sauti.
Haya.
Hiyo ni dakika 5 tu zinaenda hivi. Leo kwa maana sitaki kusikia.
Kwa maana sitaki. Simtengeneze mara moja tu, mbona dakika 2 mtengeneze, tusubiri tuendelee.
Simtengeneze mara moja tu.
Tatizo iko wapi? Tatizo iko wapi?
Kama kuna tatizo tunyamaze, itengenezwe.
Haya, endelea hiyo andiko tumalize, alafu wakati wanasema ehe.
Maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu,
Maana kumbe Mungu hataki kusikia
nyimbo kabisa.
na wao wanamuimbia Mungu.
Mungu sana.
Hiyo ni nini kama sio haramu? Biblia inasemaje? Je, hizo ibada ni haramu ama ni halali? Petero wa kwanza, mwalimu wangu.
Petero wa kwanza.
Petero wa kwanza, fanya haraka.
Nishafika ngapi ngapi?
4:3.
4:3, kitabu ni cha Petro wa kwanza.
Haramu hiyo wimbo, twende vitu.
Inasema waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wake ni wa 3, inasema hivi: maana wakati wa maisha yetu
Ndiyo. Safi. Maana wakati wa maisha yetu ehe, naam,
ulipita watosha. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa na kwenda katika ufisadi
safi, asante. Na kuenda katika ufisadi kama hizo, endelea, na tamaa na ulevi na karamu ya ulafi na vileo na ibada ya sanamu kama ile Mjiwaiti kule makaburini, endelea,
na tamaa na ulevi na karamu ya ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo na ibada ya sanamu isiyo halali
isiyo. Kumbe hizo ibada zao zote Wakristo ni haramu.
haraman.
4:3 Yakobo.
4:3 kitabu ni cha Yakobo inasema
Tafuteni ibada iliyo halali. Safi baba, twende vitu.
nimefika hata mwamba wala hapati kwa sababu ya inasema mwaomba, hata mwaomba,
Hata mwamba, rudia vizuri. Biblia inasema nyinyi Wakristo mnaomba, ndiyo, wala hakuna dua yenu inayojibiwa kwa sababu mnaomba vibaya nyinyi.
hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya.
Takbir.
Mungu nakuamuru nipo.
Mwalimu wangu, kama wanaomba vibaya wanatakiwa waombe aje? 8:4 Nehemia. Twende vitu. Na kufundisha namna ya kuomba. Kumbe mnaomba vibaya. Sasa sikiliza unavyotakiwa kuomba. Twende vitu.
8:4 kitabu ni cha Nehemia.
Ndiyo.
Mbona nishafika tayari?
Ndiyo.
8 mstari wa 4, naye Ezra kuhani,
Naye Ezra.
naye Ezra kuhani.
Watoto wanne njooni haraka haraka. Kuja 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 vijana. Kuja simama hapa nyuma yangu.
Lazima tuwafunze kwa mifano.
Stau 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 stau, tunaswali stau.
Stau wa'tadilu,
Tunaona watoto wakiambiwa tu stau wanaelewa ni nini.
anaelewa stau ni nini?
Sio mpaka uambiwe sijui Kanyari 3:10. Hakuna hiyo. Twende vitu.
Chunga mawe. Nasema naye Ezra kuhani
Na Ezra kuhani akafanyaje?
akasimama juu ya
Hawako tayari hao.
hiyo ndio mpango.
Jana usiku kuna kitu walifanya. Nashuku jambo.
Nashuku Helen amewatokea hao.
Kwa sababu kuna mtu anasema waliona sisi hatuwezi kubishana na nyinyi wakaleta Onyango, kumbe hata Onyango mnamtengeneza. Kuna mwalimu alinipigia simu akaniambia hivyo jana.
Na wakaona ni kubaya.
Anasema waliona sisi hatuwezi wakaleta Onyango na Onyango mnamtengeneza.
Sawa, umeona haiwezekani.
Ona sasa wanaanza kuharibu ni system. Tena vitu
Itabidi waitishe usaidizi Tanzania.
Ndio.
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti
Naye Ezra akasimama juu ya mimbar, na mimbar inapatikana wapi?
ndani ya msikiti peke yake.
Jana wakasema mihrabu ni sehemu ya vita. Nitakufundisha ni vita gani hiyo. Ulikuwa unazungumza wakati tumeenda, kwa nini? Kama wewe ni mkweli, sema tukiwa hapa.
Ongea tukiwa hapa.
Nilisikia nikiwa napita huko, mihrabu sehemu ya vita na mapambano, unarukaruka hapa kudanganya watu.
Yeah. Tukishaondoka tu waliokuwa wamelifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Ayana na Uria na Hilkia na Masia mkono wake wa kuume
Ehe, safi. Na karibu naye Ezra. Naam, ndiyo, safi, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Twende vitu, enda pita mkono wa kushoto, endelea.
na mkono wake wa kushoto, inasema na kulikuwa na Milkia na Hashumu na Zekaria.
Safi, ndiyo.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote,
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote, yani akakimu swala. Endelea.
maana alikuwa juu ya watu wote.
Ehe, na maana alikuwa juu ya watu wote. Endelea.
Na hapo alipofungua watu wote walisimama,
Na aliposema qad qamati sala, qad qamati sala, watu wote wakafanyeje?
wakasimama.
Hii mafundisho kabisa ya msikiti. Aha. Hii mafundisho kabisa ya msikiti. Endelea.
Na ndio ibada ya manabii wa kale.
Ehe.
Wakasimama, Ezra akamhimidi Bwana
Ezra akamuhimidi Bwana. Kumuhimidi Bwana ni kusoma alhamdulillah, mtulia, ni kusoma alhamdulillahi rabbil alamin.
Mungu, Mungu mkuu Allah.
Hii kumuhimidi Bwana, usifunge hapo. 7:35 Mariko, usifunge hapo, soma 7:35. Je, Yesu ilikuwa ni kweli kumuhimidi Bwana? Yesu anasema ni kweli, lazima usome Fatiha. Twende vitu.
Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri.
Safi. Ndiyo, ndiyo. Yesu akasema vizuri.
Akamuonya, akawaonya wasimwambie mtu.
Ehe, ndiyo,
Lakini kadri alivyozidi kuwa giza, ndivyo alivyozidi kutangaza habari.
ehe, safi, ndiyo, ehe, safi.
Wakashangaa mno na mno kupita kiasi.
34 haraka haraka baba, tunapoteza muda.
Inasema wakatazama juu,
Naam, Yesu akatazama juu kwa Mwenyezi Mungu.
akatazama juu mbinguni, akasema, akaugua, akawaambia Fatiha.
Ndiyo, ehe, eh. Yesu akasema Al-Fatiha, akaanza kusoma suratul Fatiha. Endelea na Ezra baada ya kusoma suratul Fatiha.
Inasema
Ndiyo,
watu wote
watu wote baada ya kusoma suratul Fatiha, wala dhalin, watu wote wakasemaje?
amin, wakaitikia amin
Wakaitikia amin, wakaitikia amin. Allahu akbar, tuiname. Ehe,
pamoja na kuinua mikono yao,
Samia Allahu liman hamida, pamoja na kuinua mikono yao, kisha
kisha wakainama vichwa vyao
Allahu akbar, wakainama vichwa vyao.
wakamsujudu Bwana.
Takbir! Hii ndio ibada. Nyinyi mnafundisha kitu gani? Wimbo? Nyinyi mnafundisha wimbo? Hiyo ni Biblia ama Qur'ani?
Biblia wanafundisha mateke ya Yesu.
Wanafundisha mateke ya Yesu. Hizo vitu vitakikani. Fundisheni ibada au mchome Biblia kama mtaki kufuata. Biblia imeshaweka wazi 34:8 Kutoka. Twende vitu.
Anasema unapigwa radi. 34
Kuna vitu sitaki kusema na ngojea Onyango unajua.
34 nayo inasema Musa akafanya karaka.
Naam. Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya basi, dakika 10 10 ya kwamba tunarudi kwa dakika 10. Kwa hivyo wale ambao wanaosikiza karibuni sana, ni mjadala wetu leo ibada. Kwa hivyo katika kuendelea na ibada yetu muwe musikilize, na wale ambao wangependa kufundishwa mafundisho ya Biblia, ningependa ya kwamba kuwakaribisha wale ambao wangependa tu kusoma Biblia, mkuje tuwapatie lesson ili kufundisha watu kuelewa Biblia. Mnasemaje ndugu zetu? Kwa hivyo tunapeana hizo lesson na tunakufundisha mpaka una graduate, tunakupea certificate ya bure ya kusoma nini? Ya kusoma Biblia, ndio watu walodwa waelewe nini? Waelewe Biblia. Kwa hivyo mwalimu, karibu.
Asante mwenyekiti. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua mimi naketi pale nacheka tu vitu huyu kijana anafanya hapa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo amefanya kinyume hata na mwongozo wa Uislamu, mwalimu wangu.
Kabisa.
Kwa sababu kwanza, hebu sikiliza mahali ameachia. Marko, mwalimu wangu, tayarisha hiyo.
Mariko.
Marko 7:34.
Ati ni Al-Fatiha.
Eti Marko 7:34 Yesu anasoma Suratul Fatiha.
Ni Yesu mgani huyo?
Toba, toba.
Ati Yesu anasema bismillahirrahmanirrahim, Haijashuka.
Na Qur'ani wakati hujashuka. Na waambii watu.
Wala dhalin. Alafu akasema nini?
Hatari sana.
Amin.
Amin.
Mpaka ukakufurisha vitoto hapa vinasema amin. Ukija hapa kwa Qur'ani ile tutolee mahali mmeambiwa mseme amin. Ukija hapa umetikisa kichwa vizuri, kwa hivyo upate vizuri.
Toa. Kunyeshe mvua makunguru hapo.
Mahali mmeambiwa mseme amin. Ya pili, mwalimu wangu akaja akajaribu kuweka mambo ya mawe.
Safi.
Akasema unajua jiwe limekuweko tangia zamani, ili jiwe tutakuja hapo mwalimu wangu sijali. Oh, sijui mara jiwe, sikiliza, jiwe ambalo linazungumziwa katika Agano la Kale lilikuwa linamlenga nani? Mwalimu wangu Luka 24, nipe andiko lake la 27.
Labeki. Luka.
Luka 24:27, sikiliza hiyo.
Nafikiri anaandika.
Andiki ni mwenzake anaandika.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko na yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
Yesu akaanza kutoka Musa na manabii wote, Kwa hivyo Yesu anatueleza mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe yameandikwa katika kitabu gani? Cha Musa na manabii na vitabu vingine. Si ni kweli mwalimu wangu? Kwa hivyo unapoona jiwe limetajwa pale, ile jiwe lilikuwa linamlenga nani?
Kweli kabisa.
Waefeso 2:20. Hivi ndio Biblia inasomwa.
Inasema
Huwezi soma Biblia umevaa kilemba kama ile umevaa hiki. Na
mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe
Sawa? Sheikh anacheka anasema kweli raha. Naye Kristo Yesu mwenyewe Kwa hivyo Yesu ndiye anafurahia sana yule jamaa.
ni jiwe kuu la pembeni.
Anasema yenyewe mwalimu wangu kagonga mwamba. Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo ukiona Yoshua aliinua jiwe, lilikuwa linamlenga nani?
Yesu.
Hivyo ndio inasoma. Haikuwa inalenga hili jiwe, maana hili jiwe ambalo liko Maka mwalimu wangu. Rudia tena, vipi uhiji? Vipi uhiji mwalimu wangu, kurasa 29.
Naam.
Hili jiwe liko mpaka kieleweke.
Vipi
Na ndio sababu unaona Qur'ani inawaambia faliyaabudu rabba hadha libaiti, wamwabudu Mola wa nyumba hii Alkaaba. Huyo Mola ni nani? Jiwe. Soma mwalimu wangu.
Hajar al-Aswad. Toba alisema kabla ya kuanza kuzunguka Kaaba ni uzuri kwanza kuliendea Hajar al-Aswad,
Ujaanza marathon kuzunguka Kaaba, unaendea Hajar Aswad jiwe hili.
jiwe jeusi lililoko pembeni ya Kaaba.
Ndio. Sawa.
Hapo usongea karibu, inamkinika kukaribia bila ya kuumiza watu.
Hilo ni jiwe, alafu
Unakaribia Hajar al-Aswad, Hajar al-Aswad, unaliwekea mikono
ndio unaliwekea mikono Hajar Aswad, unabusu jiwe mara tatu.
na unalibusu mara tatu. Na kuligusisha kipaji cha uso.
Raha za peponi na kugusisha kipaji cha uso. Ndio sababu ukiangalia wote mwalimu wangu, maana wengine hawawezi kwenda kule, huwa wanafanya practice wakiwa hapa anagonga chini sakafu ti ti, ukiona wote ni weusi hapa. Soma mwalimu wangu.
Mara tatu. Inaendelea kwa unasema tena mtu rudi kwenye hajari na kuligusu
Ndio. Unarudi kwenye jiwe unalibusu mara tatu jiwe, alafu ndio utasema nini?
mara tatu na kugusisha kipaji cha uso wako mara tatu kama vile mwanzo, na utasema Allahu Akbar,
Yaani jiwe utasema Allahu Akbar, kisha
Allahu Akbar mara tatu.
alafu
Huku unaliashiria Hajar Aswad kwa mikono yote miwili.
kisha sasa sikiliza Mkristo na Muislamu, Sheikh usikilize vizuri usije ukapotea.
Utasema e Mola wangu,
Unashika jiwe unasema Mola wangu, na umeshika nini?
jiwe Mola wako.
Kwa hivyo jiwe ndio nani? Endelea.
Si kama ile ya Yoshua ni tofauti
Si kama hiyo, soma.
Kwa imani yangu juu yako jiwe,
Imani ya nani? Kwa jiwe, imani ya Muislamu iko kwa jiwe. Alafu kitabu ni cha nani?
na kuthibitisha kitabu chako jiwe, na kutekeleza ahadi yako na kufuata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alafu Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa nini? Hii jiwe iko hapa.
Jiwe.
Hii tofauti na yule imezungumza na Yoshua na wale wengine.
Yoshua aliweka shahidi.
Aliweka shahidi mwalimu wangu, na alikuwa anazungumzia kuhusu Yesu Kristo. Mwalimu wangu, tunaenda pole pole.
Labiki taratibu.
Akasema huyu kwamba mwalimu alipokuja kufundisha, unajua mwalimu amefundisha mpaka wakaona vimulimuli. Wakaanza, oh, unajua kama ni kidogo usingefundisha tu imani yenu tuelewe. Akasema hivi, kwa mwalimu wetu hakufundisha imani ya Wakristo. Hiyo imani wacha tukufundisha mwalimu wangu. Asili ya uongofu, ukurasa wa 17, nipe raha duniani mwalimu wangu.
Asili ya uongofu
Alafu tukuje kwenye kusujudu hapa, vitu alifanya kinyume na utaratibu wa Uislamu. Soma.
inasema kitabu cha Waislamu hiki Asili ya uongofu inasema hatari sana.
Kitabu cha Uislamu kinasema aje? Juzuu ya kwanza. Sawa.
Wale Wakristo Wakristo ukafika wakati wao wa kusali,
Ndio. Wakafika wakati wao wa kusali, wakasali sala yao Hapo hiyo sala ya Kristo si ya kusujudu wala kurukuu, Kwa hivyo sala ya Kristo ni ya kufanya nini mwalimu wangu?
wakasali sala yao Hapo isiyokuwa na kusujudu wala kurukuu, ya kupiga magoti tu, piga magoti tu.
22:41 kitabu cha Luka. Hiyo ndio sala ya Kristo.
Inasema
Tunapiga magoti, tunaomba. Sio kusema oh samia Allahu limani hamida.
toba.
Allahu akbar. Hiyo hakuna kwenye Biblia. Soma mwalimu wangu.
Mwenyewe, yani Yesu, akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Huyo ni Yesu Kristo. Kisha Yesu akapiga magoti akafanya nini?
Akaomba.
Hiyo ndio sala ambayo tunafuata ya Yesu Kristo. Tunapiga magoti kama vile Yesu alivyopiga. Mwalimu wangu.
Labeki.
Lakini huyu akaja, kabla tujaingia kwa uimbaji, huyu akaja akafanya kitu ambacho ni kinyume na Uislamu. Kitu gani? Akaweka watoto hapa, alafu akasujudu, lakini alivyosujudu hakusujudu vile Muhammad amefundisha. Amesujudu namna gani? Ukurasa wa 133 Bulughul Maram, mwalimu wangu.
Hatari sana.
Nipe uondo nipate kusikia.
Na alafu hapo kwa kusujudu kulikuwa na wanawake.
Kulikuwa na wanawake hapa.
Hakutaja.
Na kuna mjomba anakuja nyuma nyuma. Soma mwalimu wangu, sijali.
Mmoja wenu Waislamu
Kama yariti mmoja wenu unapoenda kusujudu, hata ukija kufundisha watu hapa, unapokuja kusujudu asipige magoti,
anaposujudu asipige magoti kama pigavyo ngamia,
na ndivyo huyo amefanya, bali
bali aiweke mikono yake ardhini kwanza,
kwanza ukija hapa urekebishe hiyo bwana Yariti, ama yule atakuja, urekebishe kwanza, uweke mikono yako chini kwanza, alafu maana ukifanya hii ingine bwana wangu inaonekana kwamba umeanza kuiga mwenendo wa ngamia.
ardhini kwanza kabla ya kupiga magoti.
Samahani sana.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ya pili mwalimu wangu akasema kuimba kuliisha na kuliharibiwa kabisa, lakini akafundisha watu kwa nini wao hawaimbi.
Hatari.
Hiyo ndio makosa amefanya. Maana Amosi 5:23, fika pale mwalimu wangu. Amosi 5:23.
Amosi 5:23.
Kwa nini Mungu anasema niondoleeni sauti ya vinanda vyenu? Kwa nini? Hujafundisha watu. Ni kwa nini? Soma mwalimu wangu.
Amosi 5.
Amosi 5:23.
Niondoleni kelele zenu. Yeye ndiye Mungu anasema.
Mungu anasema niondoleeni.
Hakusema kelele za nini? Niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu.
Ehe. Sawa.
Lakini hukumu itateremka kama maji na haki kama maji makuu.
Lakini kwa nini? Ndio. Soma.
Mnaniletea dhabihu na sadaka jangwani.
Kumbe Mungu anakataa ibada, anakataa nyimbo za hao ambao wamemletea sadaka ambazo si za kwake, ambazo hawezi kubali.
Enyi nyumba ya Israeli, mnamchukua Sikuthi mfalme wenu
Ndio. Mnachukua Sikuthi. Sasa sijui ni Mkamba ama ni wapi. Wanachukua Sikuthi mfalme wenu, alafu na Kiuni sanamu zenu.
na Kiuni sanamu zenu.
Ndio sababu Mungu anasema ondoeni kelele za nyimbo zenu, lakini hajasema asiimbiwe mwalimu wangu.
Kweli
Lakini yeye hajafundisha watu kwa nini hawaimbi.
hiyo
13:10 kitabu cha Nehemia. Kwa nini hamuimbi sasa nyinyi?
hatari sana.
Alafu ukija hapo tuletea andiko kutoka Qur'ani suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Mnaambiwa Waislamu kiingia msikitini msiimbe, utuletee.
Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji
Ehe. Sawa. Walawi na waimbaji wamekimbia kwa nini?
waliofanya kazi kila mtu shambani mwake.
Sawa.
Ndipo nikagombana na mashehe
Nehemia akagombana na mashehe.
nikasema, mbona nyumba ya Bwana imeachwa ukiwa?
Mbona nyumba ya Bwana imeachwa ukiwa? Kwa sababu gani? Nehemia anagombana na mashehe. Mashehe walikula pesa ya kwaya, simrudishe mwanze kuimba. Khanas. Na ni kuja kwa Yesu tukubatize. Ni ukora tu alifanya. Maana ukijua tu raha duniani mwalimu wangu, utakuwa tu sawa mwalimu wangu.
Hakuna shida kabisa.
Sasa Qur'ani nayo inasemaje? Qur'ani 1 aya 500 mwalimu wangu.
1:5.
Suratul Fatiha, sikiliza vitu hapo.
Uimbaji nasema hata wazee wanawake wale wa zamani kabla ya mambo kuharibika
Ndio. Sawa. Kabla hawajakula pesa kwa, kabla mambo kuharibika, wanavaa nini?
walikuwa wanaimba, walikuwa wanaimba, hawataki.
Kwa hivyo walikuwa wanavaa nini? Lakini hawataki kuvaa nini? Lakini wanaimba kwa mlango wa nyuma, ndio nasikia Bismillahirrahmanirrahim.
Rahmani Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza huyo anajua kuimba sana. Amekosa piano tu. Akipata piano mwalimu wangu, mbona raha duniani.
Na mambo mazuri,
Kwa hivyo bwana, mnaposikia ujumbe huu, wacheni kufanya mioyo yenu kuwa migumu. Kubalini ukweli ambao uliopo, mpate kubatizwa na muokoke, mfanye ibada ya kweli ambayo Mungu anataka wanadamu wamfanyie mwalimu wangu.
mbatizo mtawapokea.
Tutawapokea kabisa.
Wakristo wangapi watapokea Uislamu wakibatizwa? Nione kwa mikono.
Haya, angalieni nyuma. Mmepokelewa kabisa, mkuje kanisani. Huyu tumuite Paulo, huyu mzee, huyu tumuite, tumtafutie jina gani huyu?
Huyu utamwita Yuda.
Huyu Samuel huyu.
Yuda.
Hao watu wapate kuelewa. Barikiwa mwenyekiti.
Haya, Bwana asifiwe.
Waislamu takbir. Ni raha si raha? Ni raha si raha? Aya, dakika 10.
Asante sana mwenyekiti kwa hizo dakika zako. Alafu leo nimefurahi sana. Hebu nione Wakristo wako hapa ni wangapi? Kumbe mko wengi. Asante. Nyamazeni, sijaambia muongee, nimesema tu muinue mkono peke yake. Nimefurahi kwa sababu leo nyinyi mko hapa mshajua kuwa Uislamu hakuanza Muhammad, ilikuwa kumbe katika Nehemia kuna mashehe. Hakuanza Muhammad. Asante sana mwenyekiti. Nilikuwa nafurahi. Kumbe Uislamu si dini walioanza Muhammad, ilikuwanga huko hata Agano la Kale. Mbona sasa unawadanganya watu kule zamani? Kumbe ulikuwa unatumia ujanja. Pigani makofi, haleluya. Tuende sasa. Nishamaliza hiyo. Haya mwalimu wangu, tuanze na Bulughul Marami aliyoisoma namna ya kusujudu kwanza.
Naomba tuanze na 1:5.
1:5 twende.
Amesoma hapa maelezo, lakini kwa ujanja wao wamerekebisha mahali ya kuomba, wakaweka na kalamu ya bluu, wakafanya kuimba.
Hivyo tu ndo wanaweza kuwachukua.
Sasa nataka nirudie.
Rudia.
Inasema,
Kwa sababu hapa hakuna makondoo, sasa rudia. Twende. Iseme.
wanawake wa zamani,
Kumbe wanawake si wanaume, wanawake. Ibada ya kuimba ni mambo ya wanawake. Endelea.
tena wazee, kabla ya mambo kuharibiwa, wakiomba.
Wakiomba.
Inaendelea kusema, mwambie mama aombe na mie niombe.
Mwambie mama Mbona sasa unadanganya watu?
Wao wakaandika na kalamu niimbe.
Hawa Wakristo wajui Qur'ani, si wasomee ukweli.
Waongo hao.
Mbona wadanganye? Asoma Bulughul Maram sasa. Hadithi ya 100 jamaa, dakika 10 ni kidogo, wewe utajifungulia mwenyewe. Chukua hiyo hadithi ya Bulughul Maram 1000. Hadi hapa kando hii upande hii. Hii hapa. Ala, kumbe kuna wengine ilikuwa umeandika kama yaani hao Wakristo wasipodanganya hawezi kuwapigia makofi. Mkiongea ukweli tu watanyamaza.
Yote inasema hivyo.
Lakini mkiwadanganya ndio maana mnapanda mashabiki. Twende.
100 na ngapi?
113 hapo hivyo ukurasa.
113. Alafu nataka nikusomee Yesu amesoma Suratul Fatiha.
Twende.
113.
Ni wajanja nakwambia ndio maana.
Inaitwa raha za peponi.
Twende basi, changamka mwanangu.
Inasema 113.
Niwaambie ukweli hawa watu jamani, wamefanywa kondoo wa Mungu siku nyingi, wacha akuwe huru. Twende.
Hadithi ya ngapi?
Hadi 113 ukurasa hiyo Bulughul Maram ina alama lazima wameiweka.
Hawajaweka alama yote, wamesoma vitu vyao.
Basi ni hadithi ya 113.
Hadithi ya 113.
Kama wamesoma vitu vyao tuonyesha hakuna, kwa sababu nimeandika akiwa anaongea. Labda huyu msomaji alimsomea vitu zake.
Amesoma vitu zake.
Kwa sababu hawashindwi, hawa si unajua wanachanganya ukweli na uongo. Soma.
113, samahani.
Inasemaje?
Hakuna hiyo hadithi hapa.
Kumbe ilikuwa
Hakuna kitu. Hao wanasoma vitu vyao tu.
weka kando.
Hao wanasoma vitu vyao.
Wakristo mpaka tuwaambia mkitaka kuwadanganya wafichieni kwa kanisa, mbele ya Waislamu tutawaibisha.
Yesu
Angalia sasa hiyo mambo haya.
tuwasomee kitabu yao wamekuja nayo.
Wasomee.
Inasema mathalani Nabii Isa, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, alikuja kwa ajili ya kuwafundisha watu akiwa anasoma Suratul Fatiha mpaka alipofika Maliki Yaumin Nas, yani Mwenyezi Mungu ni mmiliki wa siku ya Kiyama.
Iseme. Safi. Sante. Safi. Safi.
Imethibiti kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba haya ni mambo muradi na ushahidi wa kuwa Yesu ni Muislamu.
Na umetuletea wenyewe.
Na alikuwa anataka Yesu amesoma Fatiha, ndio kwa kitabu yako.
Haleluya. Haleluya jamani. Bwana asifiwe. Kumbe ishakuwa sawa.
Anasema
Anasema Yesu ni jiwe jamaa. Unajua anapenda kumkosea Yesu heshima hawa. Na sisi lazima tumtetee Yesu. Hebu tuende Yoshua. Tuone Yesu Joshua alikuwa amebeba mtu awe ndio mfano wa Yesu ama ni jiwe. Ndio tuambie kama Yesu alibebwa ndio alikuwa hiyo jiwe anabebwa. Wewe yani mnakosea Yesu heshima. Wewe utakubali nikuite hiyo jiwe? Ama unaweza enda nyumbani umwambie baba unajua wewe ni mawe wewe.
huyu atakubali.
Ndio hiyo bwana. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati au ashaddu qaswa.
Hijara qaswa.
Twende vitu jamaa.
Yoshua
Alafu nataka hapo kwenye kipaji cha uso. Unajua wana jamaa wanajua kutusingizia. Twende.
amechukua. Yoshua akaandika maneno haya katika kitabu cha Taurati ya Mungu, kisha akatwaa jiwe kubwa.
Yoshua. Safi. Akatoa mtu wewe.
Hapana, sio Yesu, jiwe, jiwe.
Ati nini? Jiwe ndio ilikuchukuliwa, sio mtu. Wewe sema ni Yesu. Usisingizie mambo ya kusingizia Kando. Amosi mwanangu, Amosi 6:5.
Amosi 6:5.
Si ndio hii wimbo, si lazima usafishe ati wimbo ilikuwa ni ya watu walikuwa sijui anapatia sijui ni Mkamba, Mkamba kwani alikuwa ndani ya Biblia? Wacha kuingilia kamba wewe. Sikiza, ni wimbo ambazo nyinyi mnaimba mkisema mnajifananisha na Daudi yule ambao wa Zaburi. Mnaambiwa nini? 6:5.
6:5.
Iseme.
Kitabu ni cha Amosi, nimefika ukurasa 949.
Changamka kidogo 6:5 alafu
6:5 Amosi nimefika baba, inasema hivi.
iseme.
Nyinyi Onyango, nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi, nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda, kujifanya vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Nyinyi nini? Ati nini? Za endelea na kujifanyia, asante.
Endelea kusema Daudi, nyimbo za upuzi.
Kama vile nani? Ni nyimbo za nini? Kwa nini Daudi yeye peke yake alipewa hiyo amri? 82:1 Zaburi. Nimalize hiyo story.
82
Alafu uzuri amekubali vizuri kwamba wao ibada yao ni ya kupiga nini?
magoti.
Leo sisi ndio tunawapeleka 1971 kabla yenu. Twende.
Akasema tusisujudu, tuweke magoti mbele. Na mimi nimeanza na mkono nikasujudu taratibu.
Si ndio maana alileta hiyo hadithi ambayo kwamba alikuwa anataka wamsomee vile alikuwa anataka.
Amekubali tu ni kusujudu, bado ni vile vile.
Ni kusujudu, tatizo nini? Kuweka mkono na mguu. Lakini tutamfundisha. Unajua tena huku inakuanga mzito kama mtu mzima na hujapiga magoti siku nyingi. Twende utafunza, usiumie.
1200. Inasema 80 ngapi?
82:1 ama 3 2.
82:1 inasema Mungu 1:2 inasema mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri, pigeni panda wakati wa mbalamwezi, wakati wa mbalamwezi, sikukuu yetu.
Naam. 81:2. Ehe. Asante. Twende. Asante. Twende. Asante. Bado endelea, endelea. Kwa nini? Ehe.
Inaendelea kusema na maana, kwa maana ni sheria kwa Waisraeli tu, kwa Waisraeli
Kwa maana hiyo kuimba vinanda vizuri ni sheria kwa nani? Hebu Waisraeli wako hapa kwa wapi? Nyinyi kumbe ndio wanasema wako hapa Sabati 12 Yoshua.
wawili. Ndiposa wana wa Israeli, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele za adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu kasina, kwa sababu amelaaniwa na Mungu.
Hawa Waisraeli hawawezi wakawapa. Kwa nini? Kwa sababu hawa Waisraeli laana tu ndio maana inawafanya hivyo. Njoo inua, hebu nione Waisraeli waliolaaniwa. Takbir!
9:4.
9 mwana wa 19. Nataka kupiga magoti nisiache kabisa.
9:4 nasema wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi
Asante. Alama ya macho ya Waislamu, sisi tunakuwa na alama, Wakristo wananga alama. Sikiza, usipokuwa na alama uendi mbinguni. Twende.
wala mti wowote.
Ndio inasoma andiko, wala mtu yoyote.
Ni Biblia, wanaipigia Biblia kelele, hakuna shida Biblia.
Ni Biblia. Ukienda nyumba ni andiko gani?
Oh. Inasema 9:4 Ufunuo wa Yohana,
4 ngapi? 9:4 Ufunuo wa Yohana. Ukifika nyumbani ukiona andiko ikupendezi, uchome tu Biblia yako vizuri. Ukiona ikupendezi, piga moto. Soma.
wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu
Wakaambiwa wasidhuru majani ya nchi. Twende. Sante. Walio na nini?
wawadhuru wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Wapi? Vipaji vya uso zao. Muhuri zenu ziko wapi? Hamna.
Kama hawana watadhuriwa.
Twende. Kwa nini wanapiga piga magoti? 19 mwanangu.
19 ngapi?
19:72 Qur'an Kezabani Arabia wanafanya mazoezi ya wapi? Kwa sababu hiyo piga piga magoti.
Inasema wala hakuna katika nyinyi ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Isipokuwa watu watakaokuwa ndani ya Jahannam ni nini?
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha kuhukumiwa.
Uliokwisha. Kisha
Kisha atawaokoa wale wamchao Mwenyezi Mungu
wataokolewa wacha Mungu.
na kuwaacha madhalimu wamepiga magoti humo
Wamefanya nini? Wamepiga magoti. Ukipiga magoti hapo unajipangia kupiga magoti huku uende motoni.
jikoni.
Qur'ani sura ya ngapi? Aya, Zaburi mwanangu ndo nzuri zaidi, 95:6. Ibada yako haifai kuishia kwenye kupiga magoti hivi, la, unafaa upeleke mpaka uso usujudu. Wewe unajiona yuko best, ndio maana unapiga magoti peke yake. Manabii sura zao, uso zao walikuwa wanamwekea chini Mwenyezi Mungu. Wewe unasema hapana, mimi nikipiga magoti hivi natosha. Nani alikwambia? Soma.
Tunawalemea na hatujafika kwenye saumu.
Da.
Inasema hii ni kusujudu tu.
Iseme ili kusujudu tu.
90 na ngapi?
Changamka 95:6.
6 inasema njoni tuabudu, tusujudu, tupige Magoti,
Njooni tuabudu, tusujudu, Hii kupiga magoti ni baada ya kusujudu. Nyinyi hamsujudu, mnapiga tu magoti peke yake, na lazima ukuwe na tahiyatu baada ya sijida.
yani katika tahiyatu hiyo
Nyinyi hamtaki sijida, mnataka tahiyatu peke yake. Tatizo hilo. Twende
mbele ya Mungu aliyetuumba.
mbele ya Mungu wetu aliye tosha. Hiyo ndio ishamaliza. Mathayo mwanangu 26 29 39.
Yesu akaendelea mbele kidogo,
Yesu pia alikuwa na sujudu kwa sababu alikuwa ni imamu kwanza, kiongozi wa msikiti. Aliendelea mbele kidogo, akafanya nini?
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Akaanguka. Hiyo 22:18 Ufunuo wa Yohana mwanangu.
22:18.
Asante. Maandiko hapo kibao. Nyinyi mnafaa mswali bana.
Basi tumesikiza pande zote, sasa ni wakati wa kukurukakara, uliza ujibiwe. Kwa hivyo nyinyi Waislamu mtakuwa ni wenye kuuliza. Dakika tatu, dakika tatu kuuliza.
Aya, asante sana. Hawa watu wana taabu sana, shida yao ni mingi.
Ye nyingi ya lugha ya ni
Mimi tulipokuwa tunakuja tulikuwa tunafikiria wako na malaria na typhoid, kumbe wako na corona.
Hii ni kifafa.
Shida ndo hiyo. Sasa tunashindwa tunawatibu vipi? Itabidi tulete ventilator, inaitwaje?
Ventilator.
Ventilators. Umeona eh? Hiyo sasa sio Qur'ani, ventilator ni ya corona, nijue nisipojua ina maana. Sasa mada leo iko hapa, ibada ya Waislamu na ibada ya Wakristo. Na ibada hizi tumefundisha kwa mifano na tumefundisha kwa kuonyesha watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kila kitu ndani ya Qur'ani. 2:2 Isaya kwanza. Twende vitu.
2 2 2, kitabu ni cha Isaya.
2 Isaya. Ndiyo.
Inasema hivi, acha nifike hapo mwalimu wangu mara moja tu.
Ehe.
Isaya 2 aya yake ni ya 2.
Ndiyo.
Inasema itakuwa katika siku za mwisho
Tunaambiwa itakuwa katika siku za mwisho
mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima.
mlima wa nyumba ya Bwana safi safi na mataifa yote.
Mataifa yote watauendea makundi makundi.
Hapa Mwenyezi Mungu ameshatuelezea kuna nyumba ya Mungu iko sehemu, kila mwaka mataifa yote wanakwenda pale kwa ajili ya kufanya ibada. Kila mwaka Uganda wanakwenda, Tanzania wanakwenda. Swali yangu, hiyo nyumba iko wapi sasa hivi katika hii dunia, na ni watu gani ambao wanakwenda kule? Na kwa sababu sijamaliza dakika zangu za tatu, 22:9 Ufunuo wa Yohana.
22:9.
Twende vitu.
Inasema 22:9.
Ndiyo.
Sijui kama Israeli watu wanaendanga.
Ehe.
Inasema 22:9 Ufunuo wa Yohana.
Mimi nataka waende huko makusudi. Ehe.
Inasema na yule mmoja, inasema 22:9.
Ndiyo.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii.
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii.
Inasema na wale washikao maneno ya kitabu hiki, kitabu hiki Biblia,
Kitabu gani kinaitwaje? Wale wanashika maneno ya Biblia wafanyeje?
wamsujudie Mungu.
Wamsujudie nani?
Mungu.
Wamsujudie nani?
Wacha aje aulize kama miti inasujudu.
3:31 Qur'ani.
3:31.
Qur'ani.
Qur'an inasema hivi 3
Ndiyo. 31, 81 nafikiri.
au 131. Nataka ngapi?
3:31 Qur'ani nafikiri.
3:31.
81.
Au 81 nasema hivi 81.
Naam.
Samahani sana, inasema nakumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi 113, samahani.
Naam. Naam, 113, asante. Twende vitu.
Inasema wao waliopewa kitabu
Ehe. Tunaambiwa wale waliopewa kitabu kabla yetu sio wote sawa.
sio wote sawa. Wao inasema wao waliopewa kitabu, katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku na pia wanasujudu.
Harakisha muda. Safi. Ndiyo. Wanasujudu. Swali yangu hapa, swali nauliza, tunakaa chini.
Dakika imeisha.
Nauliza swali nakaa chini. Ni swali gani unaenda kujibu? Nauliza nikae chini.
Kwa hivyo kwa ufupi kuweka sawa, usiende story mingi na unajua uko na dakika 3.
Haya, pole.
Sawa sawa, eh? Sema pole tena. Haya, muulizie.
Wale Wakristo hakika mkutano ni shida.
Unajua tunasema pole kwa sababu tunataka kufundisha haki.
Kweli tunataka kufundisha.
Umeona eh? Mwenyezi Mungu amesema Wale waliopewa kitabu zamani wanasoma maneno ya Mwenyezi Mungu usiku na wanasujudu. Maana yake wamesilimu.
Yaani
Wamesilimu
Na Biblia inasema kama unashika maneno ya Biblia umsujudie Mungu. Tunauliza swali, mnasujudu kwa siri au nyinyi Waislamu wa siri au mnatakiwa kusilimu leo? Salamu alaikum.
au wanaipinga hiyo?
Onyango, kwa hivyo vile ameenda kwa sababu ameuliza maswali kibao. Sawa sawa. Kwa hivyo mjibu.
Haya, Wakristo Bwana asifiwe. Hebu nani Wakristo kwa mkono. Haleluya. Kwanza ndugu zangu Waislamu poleni. Maana ndugu yangu aliyekuja umetoa Isaya 2:2, sawa? Isaya 2:2 nataka nikufurahi, haihusu kile mpaka wewe, inahusu tu Yuda, nitakuonyesha na nani. Mwalimu, 2:1 Isaya, kwanza ni uwe swali yake.
Naam.
Hakuna swali ameuliza hapo. Sikiliza kwanza.
Hakuna.
Alafu nikusaidie. Jambo la pili, inafaa muimbe msikitini, hamuimbi. Tatu, inafaa muingie na viatu, hamuingii. Nakuonyesha. Soma hiyo kwanza.
2:1. Hili ni neno aliloliona Isaya
Hii ndio jambo Isaya alionyeshwa. Huu ni wahai, ufunuo, Safi.
mwana wa Amozi katika habari za Yuda na Yerusalemu.
Kumbe hizo habari za nani?
Za Yuda na Yerusalemu.
Na si Waarabu, si Yerusalemu.
Ni Yerusalemu na Yuda.
Kifo cha mende, kaburi la sahau. Kwa hiyo swali limekufa, kuna swali hapo. Yerusalemu na Yuda, kifo cha mende, si nyinyi.
Na Yuda.
Kama ninyi ndio andiko ni nani hapo? Hiyo ndio imeendea hao. Mwalimu wangu, sehemu ya pili, Mwisraeli kamili ni nani?
Naam.
Upo?
Nipo Qur'ani.
Twende. Ndio hiyo.
Hii ni Qur'ani.
Soma.
Kabisa Qur'ani asija akaanza wewe sijui nini.
Kwanza 16 Mwisraeli kamili, alafu ulitoa hadithi ya kupiga magoti kampiga chenga. Nitamuonyesha inga tu ndugu yangu.
Tena akakuja kupiga magoti tena.
Tena
Inasema yani Qur'ani sura ya 2 aya 41.
Soma.
Sababu nuzuli yake inasema mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Mtu au watu wowote wacha Mungu nani? Israeli. Oh, kumbe mcha Mungu anaitwa nani?
Israeli kama mimi.
Hebu nione watu wangapi ni wacha Mungu, mikono juu wako hapa.
Mimi ni mcha Mungu, sijui anamcha nani.
Hapa kuna wengine, kuna mtihani toba, wanajua. Mwalimu wangu, sehemu ya pili, kila shikaye maneno ya kitabu hiki amsujudie nani?
Naam. Ndio Qur'ani.
Mungu.
Bwana.
Sawa sawa, Kusujudu kuna maana nyingi kijana, njoo nikufundishe.
Naam.
Qur'an sura 12 aya 100, soma na hiyo tumsaidie.
12.
Hata kusalamia ni kusujudu. Wewe vipi? Soma.
12 aya 100.
Ndio hiyo.
Inasema kusujudiana ndiyo maamkio makubwa ya kizamani.
Ya. Oh, kumbe kusujudu ni sala.
Ni salamu high five gota twende hivi.
Kitabu gani kinasema?
Ni Qur'an ndio hii hapa.
So unaona? Imekufa cha mende mwalimu wangu. Yaani kila sehemu tunaua mwalimu wangu.
Naam.
Tunaingia mwalimu sehemu ya nyimbo.
Naam.
Muhammad aliimba.
Sana.
Waislamu mnafaa muimbe. Lakini ametoa Amosi 6:5, Mungu anasema niondoleeni nyimbo za upuzi.
Za upuzi.
Hata Kiswahili jamani, nyimbo za ni specific gani? Upuzi. Anataka nyimbo za nini? Za hekima. Sawa mwalimu wangu Upo?
Naam.
Bulughul Maram.
Sana. Bulughul Maram.
So nayo hapo.
Haya iko hapa Bulughul Maram.
Ndio hiyo iko hapo tu. Tena inakuwaje muda?
Ndio hii hapa mwalimu wangu.
Ndio hiyo.
Ndio hii hapa.
199 changamka hapo.
Ukurasa 100.
Hadithi ya 199.
Oh, hadithi ya 199.
Waimbaji maarufu. Alafu kuna maisha ya mtume. Alafu kuna habari za jiwe jeusi.
Sana.
Nimeziweka spare. Mambo ni mengi, muda hakuna, twende.
Abu Huraira amesimulia Umar alipita akamwona Hassan akiimba mashairi msikitini.
Akiimba nini?
Mashairi msikitini.
Oh, ameimba nini?
Mashairi msikitini.
Wapi?
Msikitini.
Kwa msikitini kwa kufanywaje?
Kuimbwa.
Mchukulie mtume pia.
Mtume yuko hapa.
Si yuko hapo?
Yuko hapa.
Maisha. Tena ni kitabu chao kabisa.
Kabisa.
Alafu alikuja kutoa rasa peponi, anasema si yetu ni yenu. Sisi tumenunua hii kitabu ni chenu.
Hii ni yao hii.
Sisi tumenunua tu. Twende.
Inasema ukurasa wa 31.
Ndio hiyo.
Mtume alimwamrisha shairi wake mkubwa kabisa aitwaye Bwana Hassan bin Thabit amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri na ndefu.
Muhammad. Safi.
Akamsifu katika beti zilizomo katika nyimbo hii ni hii.
Gani?
Niimbe ama nisome?
Imba kabisa vile mtume aliimba Muhammad.
Laukuwa utu wema una mwanga yoyote.
Wema katika yoyote. Maliza kipengele.
Sasa swali ni moja. Kama hawa hakuimba hivi wakikataa, watuambie iliimbwa aje?
Ilimbwa aje? Twende.
Mtume alifurahi na nyimbo hii
Muhammad alifurahia nyimbo hii.
na akawaachia watu waimbe, waimbe.
Waislamu wafanyaje? Swali, kwa nini hamuimbi? Ni pesa kununua vyombo hamna au piano hamna? Tuwachangie.
Walikula pesa ya kwaya.
Watatusaidia mwalimu.
Kuna kitu walikula pesa ya kwaya.
Rudia Qur'an 1:5 akasema tumeongeza na si winde tumeongeza. Tutaita watu waangalie iko vile Qur'ani zote twende.
Muislamu aje angalie kama tuliongeza.
Hapo.
Muislamu aje angalie.
Soma.
Inasema hata Muislamu akuja angalie ndio hii hapa.
Hata asubutu.
Hawezi kuja. Hata wazee wanawake wa zamani kabla ya mambo kuharibiwa wakiimba,
Walikuwa oh, walikuwa wakifanyaje?
waliimba. Ndio hii Qur'an.
Haya, funga. Alulu wa Marijani ukurasa 179 hadithi 325.
Alulu almarijani.
Muda ukiruhusu tunasoma, namalizia na hapo. Twende. Wanaona yani muda bado. Twende.
Muda bado.
Safiri.
Ukurasa 179 inasema hivi.
Hata kushika kengele muda bado, soma. Hadithi ya Anas bin Malik.
Hadithi Anas bin Malik radhiallahu anhu kutoka kwa Said bin Yazid amesema, nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali huko amevaa viatu vyake?
Hivi Muhammadi nini?
Akanijibu ndiyo.
Oh, Muhammad akiingia msikitini anaingia na nini?
Na viatu wanaacha viatu nje na viatu ndani wanaacha nje, hawafati Muhammad.
Na Waislamu wa sahihi? Na Muhammadi Waislamu wa sahihi? Kwa hiyo hawafuati nani? Yeremia 2:25.
Alafu anasema
Soma.
zuia mguu wako
Mungu wa Biblia anasema zuia mguu wako nini?
usikose kiatu, na kiatu kabisa, tuingie na kiatu.
Ndio maana kanisani tunaingia na nini? Maana Mungu amesemaje? Sawa eh?
Naam.
Zaburi 96:1. Mimi muda wangu ni mzuri tu, sina wasiwasi. Namalizia na hiyo ya mwisho.
Na wanaandika chunga viatu hapo nje.
Ndio hiyo. Hata ukija na gunia ukabeba utalaumu nani? Ingia na viatu msikitini, soma.
Zaburi gani? Zaburi gani?
6:6 na ile. Haya, wacha tuachie hapo, wanalia sana muda. Mwalimu wangu, wacha tuachie hapo basi basi. Sindano imetosha na dawa. Amani ya Mungu iwe juu yenu.
Okay, haya. Kwa hivyo hapa walimu muwe fair, amewacha 20 second lakini haina shida. Okay.
Haya, dakika zangu 5 zinaanza.
Sawa.
Sijui kama swali amesikia kweli, kando na kujibu ameisikia swali yenyewe.
Huyu tatizo lake hajaelewa swali,
Hiyo ndo shida. Sarakasi kibao.
na mimi nataka nikuelezee kitu. Mimi nimeuliza swali vizuri tu.
Wakristo mkuwe na adabu jamani. Kweni na adabu kidogo.
Si unajua imani za kutoka makaburini.
Jifundisheni adabu kidogo.
Sasa usikuwe na wasiwasi nao. Mimi nimesoma Biblia, nimeuliza swali yangu mbili tu. Nikauliza ya kwanza katika Isaya 2:2. Toa Isaya 2:2 nisome. Uone mwalimu wenu alivyokuwa muongo. Biblia imeweka wazi mambo yote. Kisha swali ya pili nikauliza, anayeshika maneno ya Biblia amsujudie Mungu.
Tuliambiwa
Qur'ani ikasema wale waliokuwa wamepewa kitabu zamani wanamsujudia Mungu, maana yake wamesilimu. Nikauliza, wewe umesilimu ama unakuja kupinga leo Biblia ama leo ndo unataka kusilimu?
yeah.
Akasema kusilimu ni salamu za zamani ama gota high five, si ndio?
Imagine.
Yesu aliendelea mbele kidogo akaanguka kifulifuli akasujudu. Alikuwa anamwambia Mungu high five.
Alikuwa na gota. Wakristo alafu kondoo makofi.
Alikuwa anamgota Mungu. Mbona mnadanganywa na mnakubali?
Makofi.
Tumieni hata akili kidogo ile ya kuzaliwa, hata kama ya shule una.
Nafikiria kufikiria ni gharama huko.
Twende vitu 2:2, anza 2:1 alipoanza.
Inasema
Unadanganya peupe watu wanaona. Twende vitu.
Sabato.
Naam.
Hili neno alilonena Isaya mwana wa Amozi
Hizi ni neno alinonena Isaya mwana wa Amosi.
katika habari za Yuda na Yerusalemu, itakuwa katika siku za mwisho.
Safi. Alinena na Wayuda na watu wa Yerusalemu, anawaelezea habari za siku za mwisho, sio saa za zile siku za Nabii Muhammad.
Itakuwa za mwisho, siku za mwisho sallallahu alaihi wasallam.
Endelea.
Mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa imara juu ya milima,
Ndiyo, itainuliwa imara juu ya milima.
nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote
Safi. Ni Yerusalemu.
mataifa yote lazima waongeze hao, mataifa yote
Kenya ni taifa, Uganda, yote duniani. Endelea.
hakusoma huku, mataifa yote wataendea makundi makundi.
Ndiyo. Kwa hivyo hii iko wazi, imekauka. Watu wameelewa, hawajaelewa?
Wameelewa vizuri
Iko sawa, iko wazi kabisa. Akasema ile kusujudu ni high five. Basi Biblia inasema kama unamwamini Mungu msujudie Mungu. Basi enda kwa Mungu mwambie gota Mungu, uingie peponi, uone kama upigi nyundo.
Inasema ni mmoja akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki,
Safi. Ndiyo. Ndiyo. Maneno ya kitabu hiki cha Biblia, hiyo ni amri, ni lazima upende usipende, na ni hikma Mungu ameweka.
msujudie Mungu. Hasa ni mumfanyia haifai,
Binadamu ukikatwa mkono utaendelea kuishi, ukikatwa miguu utaendelea kuishi, ukikatwa kichwa unakufa.
utaenda kuishi.
Mungu anakuambia kichwa ni muhimu, msujudie Mungu.
Anapenda wimbo huyu, alafu
Hii ni hikma, sio kupiga magoti na kuimba haleluya, hizo hakuna.
anapenda wimbo
Alafu soma ukurasa 31, ati kama hiyo wimbo hatujui tukuje na kuonyesha kwanza hiyo mashairi ni gani. Wewe ulikuwa unasema wimbo.
alafu Anaimba Kisabato.
Unaimba Kisabato, sikiliza inavyoimbwa alafu nikuonyeshe. Twende vitu.
Hiyo sauti yenyewe haifai kuimba kweli.
Ehe.
Inasema tukianzia mtume aliamrisha shairi wake mkubwa.
Ndio. Mtume. Rudia tena.
Mtume aliamrisha shairi wake mkubwa kabisa.
Mshairi wake ama mwimbaji wake?
Mshairi wake.
Kuna shairi na kuna nyi.
Hawajui tofauti.
Kwanza Waislamu wana mashairi mingi tu na tuko nayo, na shairi yenyewe inasema hivi, unajikuna kuna macho niangalie. Inasema wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli ainin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Wa ahsanu minka lam talid nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibi ka'annaka qad khuliqta kama tajma'u.
Hiyo ndio shairi.
Ati anasema la ukuwa, anasema utafikiria National Anthem.
Hiyo sio kurapu wala sio kuimba. Eti laukua. Alafu nataka nifundishe watu kitu moja.
Unafikiria National Anthem.
Hii wimbo ilikuwa inaimbiwa shairi kwa mtume ama kwa Mungu?
Wala hakuwa anamsifu Mwenyezi Mungu, inasema mtume.
Hii ni kwa mtume. Hata mimi unaweza nisifu na shairi namna anavyowatengeneza hawa makafiri. Ni kawaida Waislamu. Kwa hivyo mtu akitaka kunitungia shairi namna nimewatengeneza hawa ni sawa, lakini hakuna shairi ya kwenda kumuomba Mungu.
Ni sawa, hatuna shida, si kuimbia Mungu.
Mungu anasemaje? 8:3 Amosi. Twende vitu.
8:3 kitabu ni cha Amosi,
Akasema kuna nyimbo zingine zinakubaliwa, zingine zinakataliwa. Hakuna. Wewe hujasikia kina Bahati wanaimba Dombolo ya Yesu?
na bado ni wasanii wa gospel
Na ni wasanii wa gospel wa Sabato. Twende vitu.
wana shida hao.
Ndio.
8:3 inasema Amosi, kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake,
8:3 Amosi. Unasoma moja kwa moja kama gazeti.
tena nyimbo za hekaluni
Tena hizo nyimbo ambazo mnaimba katika makanisa yenu.
zitakuwa vilio siku hiyo, asema Bwana.
Kumbe siku ya kiyama watakuwa kwa sababu wamemwimbia Mungu.
Kilio wanalia Mungu.
Hataki hata kumwimbia Mungu.
Kwa nini gavana
Mungu anatakiwa kuombwa na kusifiwa.
ama ni MCA?
7:1 kitabu cha Mathayo. Twende vitu.
7:1 kitabu ni cha Mathayo 9:6
Nanyi katika kusali. Naona chairman wake anaangalia sasa na ndio.
inasema hivi, 6:9 inasema basi nyinyi salini hivi.
Ndio. Haya, achana naye. Asalamu alaykum.
Wao ndo wanauliza sio?
Basi ni swali upande wa Wakristo, wadungeni swali dakika 3. Wandunge swali dakika 3.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi sioni nikiuliza swali nzito wala sitaharibu muda kwa sababu bado tunawahitaji hawa kesho. Unajua unaweza uliza swali ngumu akakimbia wakaenda akasema oh, tumepata dharura. Kwa hivyo bado tunawahitaji hapa ili tufundishe ukweli upatikane kueleweka. Lakini tatizo kubwa mwalimu wangu, hawa tatizo lao tu ni Ellen White na Sabato.
Labeki.
Tukiwaambia kama nyinyi vidume, kesho tangazeni mada ili tumalize fitna kati ya Ellen White na Muhammad, nani nabii wa Mungu? Si mkuje mtangaze hapa tumalize hii fitna.
Wa kweli. Tena wa kweli.
Ewa kweli.
Kutashuka kiama hapa.
Kama nyinyi vidume, njooni mtangaze hiyo mada. Tunawaachia leo mtangaze mada. Swali na mtangaze hiyo. Swali langu ni hili. Waislamu msikilize. Katika Qur'an kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Sisemi Biblia mwalimu wangu, nasema Qur'an. Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, maana ndio kitabu mnaamini. Kuna mahali popote ambapo Mwenyezi Mungu amewaambia mkifanya ibada msikitini msiimbe? Hiyo ndio nataka mnijibu tu, tumalize maana hawaimbi.
Maana hawaimbi.
Lakini unajua sasa hiyo amerapu hapa. Ndio, unajua ukiongeza kukuka tu tu tu, huyu ni rapa huyu. Mpaka mwenyewe anatigiza.
Mpaka videvu.
Haya, John mjibu wa swali hapa.
Dakika zako zimeisha, si bado? Oh, bonus. Anapenda mai kama ice cream kijana huyu.
Asante sana. Niongezee dakika ameniachia. Huko sina unajua ni somo yetu. Niongezee dakika zake ameniachia. Anafikiria muulize swali gumu. Chukua ile Noble Quran hapa. Hii hapo. 31:6 Quran, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith. Wewe unafikiria muulize swali basi? Hii ndio nilikuwa najifundisha naye mkutano nikiwa mdogo. Soma katika Qur'ani tu, hata hatuna tatizo lolote. Changamka mwanangu, Suratul Luqman. Alafu mimi si hatuna shida na Ellen G. White. Muhammad tulimjadili na Yesu, tukauliza naye ametumwa ulimwenguni. Kama nyinyi wa kweli, tuwekeni mada kati ya Ellen G. White na Paulo. Tuone nani mtume wa Mungu.
Nani mtume wa Mungu? Weka hiyo mada kati ya Ellen G.
Weka White na Paulo.
White Muhammad tushamzungumza yeye na Yesu.
Kwa sababu Wakatoliki hawamkubali Ellen G. White na wanamkubali Paulo. Wekeni hiyo. Muhammad tulimzungumza na Yesu, mbona mna shida?
Twende.
Alafu mwalimu walikuwa wanamkataa kila siku, ile leo amesema ni mtume wao.
Leo amesema ni mtume, amekubali alinganishwe na mitume.
Na alitoa utume huko makaburini.
Na nakwambia yeye ndo mwanamke wa kwanza kupewa utume. Hata Yesu mwenyewe wanafunzi wake 12 hakuna hata mmoja alikuwa mwanamke. Kwa sababu tu ndo amesema hapana, wanaume hawajui, lazima mwanamke akuwe mtume. Nyinyi mna mambo. Twende.
30 na ngapi baba?
31:6 nishajibu swali lake, tumalizie.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
And of mankind is he who purchases idle talks, i.e.
Yes. I.e. what?
music, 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 singing, etc., to mislead men from the path of Allah without knowledge, by the way of mockery.
Ati nini? Ati nini? Endelea. Endelea. Hiyo ni to mislead men. Wataenda wapi? Without knowledge.
For such there will be humiliation in the hellfire.
Hellfire. Kwa hivyo wenye kuimba wimbo zao huko motoni, fi jahannam.
Na ushamjibu cash, hakuna deni.
Kash. Waislamu nimejibu sijajibu? Asante sana. Hiyo tushamaliza. Tena ndani ya Qur'ani. Siende kwa Biblia, ndani ya Qur'ani aliyokuwa anaitaka.
Na kwa Qur'ani amesema. Alafu huyu anauliza Muhammad aliongea Kizungu, kwani aliongea Kiswahili?
Aliongea Kiswahili. Hiyo imekufa yaani hakuna swali Mkristo anaweza muiza Muislamu akose jawabu.
Ayo, acha zako. Hii ni Qur'ani.
Twende sasa kwa upande cha nilikuwa nasoma 6:9, kitabu ni cha Mathayo.
6:9.
Hapana, sitaki kwa twende kwenye ibada ya kusujudu. Kusujudu hapo hivyo ndio ibada sahihi.
Ehe.
Wana wa Israeli wote 7:9 7 3:7.
Inasema wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba.
Ulipofanya nini? Asante. Na nini?
Inaendelea kusema utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakaanguka kifurifuri, hata nchi hii ndo nchi, hata nchi sakafuni, wakamsujudu, wakamwabudu Mungu, wakamwabudu Mungu na kumshukuru Bwana.
Twende. Wakafanyaje? Nchi ni hapa, twende. Waka Hiyo ndio ibada sahihi. Wewe kama hujafanya ibada haujawahi kuabudu, lakini kuna ibada fulani inafanyika kanisani leo haikuwa nataka kuzungumziwa, na kwa sababu ndio wakati wa kumalizia lazima nizungumzie. 7:22 Mathayo. Hii ibada ni muhimu sana, inazungumziwa. Wakristo wangapi wakienda kanisani unaona kama kuna pepo zinatolewa katika jina la Yesu?
Wengi sana.
Inua mkono usiongee.
Kwa jina la Yesu pepo toka.
Pepo toka.
Rivasaika kanta bila keria fanta bila store.
Hiyo ibada ni ibada ya upotovu. Ibada ukiona kanisani wanafanya hivyo, ujue wanakupoteza. Twende, si ndio ibada ya Kikristo?
Rivasaika inasema
Alafu alisema ati wana wa Israeli ni watu wacha Mungu. Ati wana wa Israeli. Na mimi nimetoa andiko kwa Biblia, wa Israeli wamelaaniwa. Ananitolea andiko ya kupinga hiyo.
alafu Qur'ani inasema wacha Mungu, inasema waacha Mungu, waliomwacha Mungu.
Ndio shida hiyo. Twende tutamueleza 22.
Inasema 7:22.
Twende vitu.
Onyango. Inasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Yesu, hatukufanya unabii kwa jina lako
Ndio maana Emory wakamrudisha. Wataambia nini? The lame will walk, the blind will see in the name of Jesus.
na kwa
Ngoja, ni Waislamu au ni Wakristo?
Wakristo, na kwa jina lako tukatoa pepo
Tuende. Pepo toka katika jina la Yesu na kukemea. Shh. Ni Waislamu ni Wakristo?
Wakristo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi
Endelea. Maana leo niko katika mji huu wa Lodwar na miujiza itatendeka mahali hapa. Ni Waislamu wa Kristo?
Wakristo.
Tuende vitu Yesu anawaambiaje?
Ndipo nitakapowaambia dhahiri,
Kristo, wao Wakristo wataambiwa na Bwana Yesu ambao wao wanafikiria wanamfuata,
sikuwajua nyinyi kamwe.
mimi siwajui nyinyi wa Kristo hata siku moja.
Wanarukwa, sikuwajua nyinyi kamwe.
Siwajui nyinyi, mnakuja na wimbo wimbo wenu na mangoma ngoma, mimi siwajui.
Wanaruka kwa sababu rap. Sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu
Siwajui nyinyi wa Sabato, mnasema ondokeni kwa Yesu nyinyi.
nyinyi mtendao udhalimu.
Baruani mwanangu, Baruani 3:52 wanafunzi wa Yesu walikuwa katika njia gani? Ndio hapa chini ya Mayunga. Asante Baruani.
3.
52, harakisha kidogo, dakika kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na alipoona Isa ukaidi wao alisemaje?
Naye Isa alipoona ukaidi wao alisema, ni nani atakayenisaidia katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ni nani? Wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wake wakamwambia, sisi ni wasaidizi wako, tunamwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia sisi ni Waislamu.
Shwe. Basi tosha. Ndio maana alikataa wale wengine. Ubarikiwe mwenyekiti.
Basi je, umeridhika? Mwanaume umeridhika mambo haya? Oh, kuridhika hotelini ya pilau. Na nyinyi mnapenda pilau? Kwanza hariti yapenda pilau sana.
Haya, Wakristo Bwana asifiwe. Kwanza mimi nimeshukuru kwamba leo Waislamu hawana jawabu. Imebidi watoe Qur'an ya Kiingereza ambayo inaongea mambo mengine, si inakataza msiimbe. Ndio maana ya Kiswahili leo imekosekana jawabu. Fungua Noble Qur'ani akasoma, sawa eh?
Naam.
Na hiyo hajasema msiimbe katika ibada. Unaona walivyoelewa. Wewe jiulize kwa nini hawajasoma ya Kiswahili wala ile. Mbona wameenda kwa Kiingereza? Hatari sana. Maana yake jawabu hakuu tena si aya.
Tena si aya.
Sawa eh?
Naam.
Kwenye mabano. Sawa msemaji?
Uko chini hata si mabaya.
Ndugu yangu, kumbe baada hajaelewa maana ya kusujudu. Ah, mwalimu wangu, hawa hawajaelewa maana ya kusujudu.
Naam.
Mpaka wa leo hawajaelewa, hawatawahi kuelewa.
Hawajaelewa. Naam.
Nimekwambia kusujudu kuna maana nyingi. Anauliza kwani Mungu anaambia gota? Hujasikia Kiswahili ndugu yangu. Kusujudu kuna maana zaidi ya moja.
Ya moja.
Sawa msomaji?
Naam.
Kuna salamu, sawa eh?
Ehe. Ndio.
Kuna kupomoka kiusouso chini.
Chini.
Sawa mwalimu wangu eh?
Ndio.
Lakini sisi si lazima tupomoke, sawa eh?
Ndio.
Hiyo si lazima mwalimu wangu, sawa eh?
Naam.
Hiyo tayarisha pia inakuja kibokora hapo. Kwanza ni mwalimu wangu Wafalme wa Kwanza 8:54, sikiliza. Kuna ibada ya kupiga magoti na kubalika. Sasa wewe ulizaliwa bila miguu mwalimu, utasujudu vipi?
Wafalme wa Kwanza. Hatari sana.
Hatari sana, soma hiyo.
Hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti.
Safi. Hapo Kumbe Suleimani alipiga nini?
Magoti.
Ndio maana sisi leo tunapiga nini?
Magoti na viatu.
Tukiwa na viatu. Hiyo hawajaongelea.
Hawajaongelea.
Msikitini ingieni na viatu, na narudia tena, msikitini ingieni na viatu. Bulughul Maram mwalimu chukua kurasa 102. Na hiyo hawakugusa. Wanajua ni ukweli, kweli.
Ni ukweli.
Kwa hiyo ukienda wache yenyewe nikabeba na gunia msilamu, nitakuja leo jioni pale. Nitatembea hapo. Hakuna lawama, tushaelewana. Sawa Kasim. Soma mwalimu wangu.
Bulughul Maram ukurasa hadithi ya ngapi?
Ndio hiyo.
199.
Ukurasa 102 ziko nyingi umeweka eh?
Abu Huraira amesimulia Omar alipita akamwona Hassan akiimba mashairi msikitini.
Safi safi. Hiyo ni nyimbo sawa eh?
Ndio.
Kwa nyimbo ni halali msikitini.
Msikitini.
Viatu pia ni halali.
Ni halali.
Swala lingine msomaji, watakaopiga magoti siku ya mwisho wakiungua nani?
Naam.
Wakristo ama ni hawa?
Ehe.
Mvutie Mayunga, mbona iko hapo?
Ndio huyo hapa.
Ukurasa 500 ngapi? 33.
Ehe.
Alafu kusujudu si lazima, maana kuna mjomba anatembea tembea mkisujudu ni hatari.
Hatari sana.
Soma, wanamjua hawa.
Inasema asemavyo Mtume, anasema Mtume SAW, wataletwa watu katika umma wangu wa Muhammad, wa Muhammad.
Twende. Safi. Umma wa nani? Umma wa nani? Hebu nione umma wa Muhammad mkono juu hapo. Hata wamemkataa leo mtu. Soma.
Wamekataa. Wamekataa Muhammad leo. Watapelekwa, watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni, motoni.
Wapi? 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 Kwa sababu tunawapenda, mbele waje kwa nani?
Kwa Yesu wako upande wa kushoto, mwalimu wangu.
Wako upande wa kushoto?
Hata sasa wako upande wa kushoto motoni.
Mwalimu wangu Hazina, kwa nini wewe unahofia kusujudu kila wakati?
Naam.
Maana kuna ibada ya kusimama.
Naam.
Mkweli mwaminifu, kurasa 42, soma.
Inasema mwalimu nisome vile ilivyo eh?
Imeandikwa
Anamjia mmoja wenu shetani katika, ni Waislamu hao, na hii si Biblia.
wakati wamesujudu. Hao ni Waislamu.
Anamjia mmoja wenu shetani katika sala.
Hiyo ni asadi kulamini.
Kitabu cha Waislamu.
Wanalazimisha tusujudu.
Tusujudu.
Twende.
Basi anapuliza, anampuliza Muislamu, Muislamu ati wanasema Yesu anapuliza Muislamu.
Basi nani anampuliza nani? Wakati amefanyaje? Muislamu sawa eh? Maliza Wapi?
Nisome.
Soma.
Anapuliza katika matako yake.
Wapi? Toba. Funga. Leo mwalimu wangu, ibada tulionayo sisi wa Kristo.
Naam. Hii ni aibu. Haya mwalimu wangu.
Unairishadi Muslimini.
Aswali Naam.
Mwalimu wangu, maisha ya mtume ukurasa 32.
Maisha ya Mtume.
Muda wangu bado uko mzuri, mbona sawa?
Kurasa 32.
Nafikiri dakika mbili naambiwa asante, twende.
Maka.
Maka
Maka tangu kabla ya kuja Uislamu ilikuwa ni mahali patakatifu kwa Waarabu wote.
tangu kabla ya kuja Uislamu ilikuwa mahali patakatifu kwa Waarabu wote kila mwaka.
Kila mwaka walikuwa wakija kuhiji miezi hii hii wanaitumia sasa Waislamu.
Miezi hii hii. Oh, kumbe makafiri ndio walianzisha nini?
Hija, hija ya makafiri.
Waislamu wale wakachukua nini? Ya watu gani? Swali linabaki hapo msomaji.
Naam.
Kati ya hawa na wale makafiri, nani alichukua hija mwenzake?
Ehe. Naam.
Nasikia leo wanasema. Sikia sasa.
Na wanapiga kelele.
Wanapiga kelele. Makafiri wakubwa mwalimu wangu.
3:11 Qur'ani, malizia na hiyo.
Mwendo, mwendo, mwendo.
Mwendo. Sheikh wa ndevu amesema leo hapo nakufa.
Okay. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Waislamu takbir. Kwa hivyo mada ya kesho ni kitabu kati ya Quran na Biblia, kipi kitabu cha Mungu? Kwa sababu hizi vitabu mbili hizi asiwezi kuwa zinatugonganisha sisi, tunagombana, vitabu vimekaa mpaka kimoja kiwe si cha Mungu. Kwa hivyo tutaangalia kati ya Quran na Biblia ni kipi kitabu cha nani? Cha Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine ambao tungependa kusema ya kwamba Mungu amekuwa pamoja na sisi, ya kwamba Mungu ametembea pamoja na sisi. Baada ya kupanda milima na mabonde, Bwana ametembea pamoja na sisi.
Sema asante.
Okay, ya kwamba imesemekana ya kwamba tuifanye iwe ya mwisho kesho. Wacha tuangalie kati ya Ijumaa.
Paulo na Ellen. Paulo na Ellen.
Kwa hivyo kati ya Jumamosi na Ijumaa ni siku gani ya ibada? Kati ya Ijumaa na Jumamosi. Kesho kati ya Ijumaa na Jumamosi, hizo mbili. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Tumefurahi ya kwamba Mungu ametembea pamoja nasi kwa umbali huu, na ya kwamba Mungu ametuonekania, na ya kwamba ametupea uhai. Katika kutupea uhai wake ndio maana tukakuja hapa. Na Yesu anatafuta wale watu ambao watakaomkaribisha katika kurudi kwake atakapokuja kuchukua watu wake ambao amewaandalia Yerusalemu. Yerusalemu ambayo imeandaliwa kwa miaka 2000. Na Mungu anatafuta siku hiyo wale ambao watakaomkaribisha. Ni jioni njema ya kwamba Mungu wa mbinguni anatafuta wateule wake waliowanunua kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Ni wangapi ambao wangependa kusema, Baba, utakapokuwa ukirudi utukaribishe katika mji huo? Na kama ungeona ya kwamba ungependa Yesu akukaribishe katika mji huo, kuwejieni hapa tuweze kuomba pamoja. Ndugu zetu wanapoenda kuomba, vunja hiyo kamba, vunja hiyo kamba, tuweze kuingia ndani sasa. Tufanye maombi, alafu tunapoelekea kuenda kwetu nyumbani. Piga hatua tuombe, piga hatua tuombe tunapoenda nyumbani. Asante. Wale ambao wangependa kukaribishwa na Mungu katika makao makuu, piga hatua tuweze kuomba, piga hatua tuweze kuomba. Ingieni ndani, usiogope mtu. Ingieni ndani, ingia ndani tuweze kuomba pamoja. Ingia ndani, ingia ndani tuweze kuomba. Ingia ndani, ingia ndani tuweze kuomba. Kujeni, kujeni, usiogope mtu, piga hatua, piga hatua tuweze kumuomba Bwana wetu. Piga hatua tuweze kumuomba Bwana wetu. Na programu inaendelea, tutakuwa hapa saa hii tunaweka sinema hapa. Kando, tunaweka sinema hapa. Kwa hivyo katika wakati huu ningependa ndugu Emuria uweze kuomba na ndugu hawa.
Haya, asante sana, tunashukuru Mungu kwa neema yake, kwa mafundisho ambaye ameruhusu kila sikio liweze kusikia kwamba ni ibada ipi inayopaswa na kukubalika mbele za Mungu, ibada gani iliyokuwa ya manabii na mitume na Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba mnaalikwa nyote katika ibada iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe kule Edeni, Akawafundisha manabii, akawafundisha mitume, na ibada hiyo ina nyimbo ndani yake. Hata tukienda mbinguni tutaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Yesu akiwa duniani alikuwa anaimba, Musa akiwa duniani alikuwa anaimba. Na kwa sababu uimbaji ni sehemu ya ibada, waliweza kupokelewa mbinguni wakati ilipofika wakati wao. Na sisi pia wakati Yesu atakaporudi atashuka na mwaliko mkuu wa malaika, na hao malaika kila mmoja atakuwa anapiga tarumbeta yake ya ambaye ina wimbo wa kumsifu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili ya hawa na akakufufuka kwa ajili ya hawa na tena anarudi kwa ajili ya hawa. Kwa hivyo mkimwamini huyu Yesu, tutakanyaga hewa hii, anga hii kuelekea katika makao makuu ambaye Yesu Kristo alienda kuandaa. Wote ambaye watamwamini huyu Yesu, hata ijapo utakufa na kuzikwa hapa ndani, huyu Yesu atakuja na mwaliko wa malaika. Hakuna mtume wala nabii ambaye ako na mwaliko ama na kikundi kikubwa cha malaika ambao wanamfuata yeye nyuma na mbele na kando wakimsifu kwa nyimbo, ila ni Yesu peke yake. Kwa hivyo huyo peke yake ndio sisi tunawafundisheni muweze kumtegemea yeye katika maisha yenu ya kila siku. Wote ambaye wanasema ya kwamba Yesu utusaidie utakaporudi, inua mkono wako juu kwa hiari yako. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, mfalme utupendaye, Mwokozi, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, uliowanunua wanadamu kwa damu yako, na sasa utarudi tena kwa ajili ya hawa wanadamu. Basi utume malaika zako watakatifu waweze kutulinda na kutuepusha katika mitego za Ibilisi, na utujalie Roho wako Mtakatifu aweze kuwasha moto wa wokovu ndani yetu, ili tuweze kudumu kukuimbia wewe katika maisha ya kila siku. Tujapokuwa ndani ya gereza, tuweze kuimba kama vile Paulo na Sila walipokuwa wakiimba ndani ya gereza, na nguvu za mbinguni zikaweza kutikiza gereza. Wacha gereza ya shetani iweze kukatwa minyororo zake ndani ya kila mmoja wetu, ili uwepo wako uweze kuwa na kila mmoja wetu, na wote watakaojitoa hapa waweze kubatizwa kama vile ulivyobatizwa wewe Yesu. Na zaidi ya yote mbingu iweze kumfunukia na kumtangaza ya kwamba huyu anayebatizwa amekamilika kuwa mwana wa Mungu na kurithi uzima wa milele. Tunaomba haya yote machache kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Amen.